Inayosema kuharibu, kuvunja roho za chawi, kuharibu, kuvunja, kuziadhibisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeanza na somo hili ambalo linayosema kuharibu nguvu za kichawi, kuzivunja, kuziharibu, kuziteketeza, uwezo, mamlaka, nguvu, utenda kazi wa kichawi katika maisha yako. Unajua, nikwambie, adui wetu shetani Iblisi, Biblia inaeleza ya kwamba huwa anatenda kazi katika njia tofauti tofauti tofauti, lakini katika Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, maana yake Biblia yote nzima, utakuta ya kwamba wanaongelea sana mambo ya uchawi na mambo ya uganga. Kwa sababu gani? Ni uwezo ambao shetani huwa anautumia kwa kusudi la kuharibu maisha ya watu. Mtu mmoja anasema amen. Tutarudia katika kitabu ambacho tulichosoma Jumapili, tutarudi hapo na nitakieleza tena leo kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen. Kitabu cha Nabii Ezekieli 11 mstari wake wa kwanza. Nitakuwa sasa nakifafanua na eleza hatua hadi hatua namna ya kushinda uchawi. Inafikaje mpaka mtu anapoteza maisha yake? Inajitokezaje mpaka mtu anapoteza watoto wake? Kwa tutajifunza mambo haya yote na najua kila kitu kitakuwa sawa. Tena roho ikaninua, kama Biblia ni ya kwako napiga mstari. Inasema tena roho ikaninua, ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango palikuwepo na watu 25, palikuwepo na watu 25, na katikati yao nikamwona Yaasania mwana wa Asiri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndiyo watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sifuria na sisi ni nyama. Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Basi toa unabii juu yao, basi toa unabii juu yao, basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. 5. Roho ya Bwana ikaniingia, roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, umesema maneno haya, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayayajua yaliyo katika mioyo yenu. Mungu wa neema, asante kwa ajili ya neema na baraka, kwa uwezo wa jina lako na kushukuru Bwana Yesu. We Mungu mwema, we unayofanya mema kwa majira na kwa nyakati, kubali jioni ya leo unene nasi, utufundishe kwa utukufu wa jina la Yesu, naomba na kusema amen. Sasa angalia, utaona vitu viwili kwa wewe ambaye unayosoma Biblia yako. Jambo la kwanza, tazama, soma hapo juu, utaona anasema tena roho ikaninua. Ile roho ni ara ndogo. Ninaanza, nimekwambia hapa nitafundisha. Hiyo roho ni ara ndogo, ni ara ndogo. Hiyo roho ni ara ndogo. Tena roho ikaninua, ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana. Lakini katika mstari wa 5 tazama, anasema roho ya Bwana ikaniangukia. Kwa hiyo katika sura ya kwanza pale, ile roho sio roho kubwa, ni roho ndogo. Lakini katika mstari wa 5 ile roho ni roho kubwa. Anasema roho ya Bwana ikanyangukia. Katika Kiswahili fasaha wanasema hivi, itasoma mstari wa 5, nasema kisha roho wa Bwana akaja juu yangu. Kwa hiyo kuangukia maana yake roho wa Bwana akaja kwangu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini katika Kiswahili fasaha wameandika tena ara kubwa. Hapa ninatamani kutengeneza kwa sababu gani? Katika usomaji wa Biblia ni lazima ujue ya kwamba Biblia kama hujaelewa pointi ndogo tu unaweza ukakosea maana kubwa ya mstari ambao uliousoma. Sasa roho aliyoingia, anasema roho wa Bwana akafanyaje? Akaninua, akanileta. Sasa angalia, roho wa Mungu kamwinuaje Ezekieli na akamleta? Amemwinua nini? Roho wa Mungu ameinua kitu gani? Niseme leo ya kwamba roho wa Mungu akamwinua Matthew. Sasa kamwinuaje? Anasema roho akaninua na akanipeleka katika lango la mashariki la nyumba ya Bwana. Kwa hiyo maana yake Ezekieli alikuwa amekaa kama ulivyokaa wewe, hakujua kinachopitikana katika lango la mashariki la nyumba ya Bwana. Kumbuka Ezekieli ni nabii, Ezekieli ni nabii, lakini hajui Wakati ambapo Roho wa Bwana atasimama kwa ajili ya kukutetea. Unaweza ukajua tu yale ambayo maadui zako wanakupangia, mpaka kama Roho wa Bwana atanyanyua roho yako. Kama roho yako haiwezi kanyanyuliwa, kama roho yako haiwezi katwaliwa na kufikisha mahali fulani, hauwezi ukajua. Unajua, Roho Mtakatifu anaweza akachukua maisha ya mtu, akambeba mtu, iwe kwa njia ya ndoto, iwe amesinzia tu, au katika mawazo yake. Mungu anaweza akashika roho yako akakufikisha katikati ya vikao, mahali ambapo wanapotaja jina lako. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Roho wa Bwana akafanyaje? Akaninua, akaenda na mimi mpaka kwenye lango la mashariki. Kumbuka, katika nyumba ya ibada iliyojengwa wepo, je, kwa nini umeme unacheza leo? Katika nyumba ya Bwana iliyokuwa imejengwa, katika nyumba ya Bwana iliyokuwa imejengwa palikuwa na malango manne. Kwa hiyo kulikuwa mlango wa mashariki, mlango wa kaskazini, wa magharibi na kusini. Kwa hiyo Biblia inasema Roho Mtakatifu akamwijia, akaja akamchukua Ezekiel, akaenda na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, akamweka katika lile lango. Biblia inasema nilipotazama nikawaona watu 25 wamekusanyika pamoja. Maana yake Roho wa Mungu asingemchukua Ezekieli, asingejua kama kuna vikao vya sirini. Roho wa Bwana asingembeba Ezekieli, asingejua ya kwamba kuna vikao vya pembeni vinafanyika kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Na kumbuka, uchawi huu unafanyika katika nyumba ya Bwana. Kumbuka, uchawi huu watu wamekusanyika si nje ya nyumba ya Bwana, ni ndani ya hekalu la Bwana. Ndipo watu 25 wamekusanyika pale, wanatoa mashauri. Wapi? Ndani ya nyumba ya Bwana. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Ezekieli alikuwa anatembea. Maana yake kuanzia Ezekieli 1 kwenda mpaka Ezekieli 10, tunaona ya kwamba Ezekieli alikuwa bado hajajua kinachokuwa kinaendelea. Inawezekana kama wewe pia kuna vitu vingi ambavyo vinavyofanyika sirini katika nyumba yako, katika familia yako, katika ukoo wako. Kuna mambo ya siri wanayoyanena kabisa ambayo wewe hauyajui. Unahitaji Roho wa Bwana akuchukue wewe, akulete katika vikao vyao ili usikilize yale wanayoyaongea. Kwa hiyo Mungu, ili kushinda uchawi, inahitaji Roho wa Bwana afanye kazi ndani ya maisha yako. Wachawi wanatoka ni roho, roho yao ndio inatoka, wanaenda kwenye vikao vyao. Unaweza ukawa naye yupo pale amelala katika nyumba yako, lakini roho yake imeenda inafanya vikao mahali. Sasa unajuaje? Unajuaje kama ndani ya nyumba yako kuna watu wanakuja kuchezea? Utajuaje kama ndani ya kiwanja chako kuna watu wanakuja kuchezea usiku? Utajuaje kama kuna watu wanachezea sura yako, wanachezea biashara yako, wanachezea maisha yako? Unahitaji tu Roho wa Bwana peke yake ainue roho yako iliyolala. Maana yake Ezekieli alikuwa amesinzia, hakujua kilichokuwa kinapitikana. Bwana akachukua roho yake akamleta katikati ya maadui zake ili aone walivyokuwa wanavitenda. Nami naomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana afungue ufahamu wako, achukue roho yako, akufikishe mahali ambapo watesi wako wanapanga vikao. Haujasema amina nzuri katika jina la Yesu. Bwana akufikisha mahali ambapo watu wanapanga vikao kwa ajili yako. Bwana kuingiza mahali ambapo watu wanapanga mipango kwa ajili ya huduma hii. Umelala kabisa au unasinzia, Bwana anakuchukua, anakuambia tazama, wale ndio watu wanayopanga vibaya kwa ajili ya mchungaji wako, ndio wanayopanga vibaya kwa ajili ya mume wako, ndio wanavyopanga vibaya kwa ajili ya biashara yako. Tazama wanavyovipanga katika damu ya Yesu Kristo jioni ya leo. Ukiamini ninachokuambia, Roho wa Bwana atakutumia. Naona Roho wa Bwana anatumia watu jioni ya leo. Naona Roho wa Bwana anatumia watu jioni ya leo. Hakutakuwa mambo ya siri ambayo hautayajua tena. Come on. Nasema hakutakuwa mambo ya siri ambayo hautajua tena. Mambo yote ya siri utayajua. Oh, ukinipa amina nzuri, baraka hizi zitakuwa za kwako. Na oh, ukinipa amina nzuri, neema hii itakuwa ya kwako.
Jioni ya leo wanangu, mambo ya siri utaanza kuyajua, mambo ya siri utaanza kuyaelewa. Mtu akienda kwa mganga, Bwana fanya ya kwamba roho yako ijue. Wachawi wakikutaja, Bwana fanya kwamba roho yako ijue. Mali walipoficha vilivyo vyako, Bwana atikise kabisa katika ulimwengu wa roho, ainue roho yako, uanze kuwaona, uanze kuwaona, uanze kuwaona, uanze kuwaona, uanze kuwaona, uanze kuwaona, uona mmoja baada ya mwingine. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa walikuwa 25 wanajadili mambo yao, na mkuu wao mmoja walikuwa na wakuu wao wawili, mmoja anaitwa Yazani na mwingine anaitwa Pelatia. Kwa hiyo hao wawili ndio walikuwa viongozi. Jumapili niliongelea mambo ya viongozi tu, lakini hapa ninaongelea jumuiya ya hawa wote 25. Watu 25 ndio waliketi pale. Wapi? Katika lango la mashariki. Wamekaa kwenye lango la mashariki. Kwa hiyo Ezekieli hakujua. Sikiliza, uchawi unaogopa watu ambao roho yao iko wazi. Wachawi wanaogopa watu ambao wana maono. Ndio maana huduma yoyote ambayo kuna unabii, huduma yoyote ambao maono, macho ya rohoni yanafanya kazi, hii huduma shetani anaipigaga sana vita, kwa sababu anajua nikipanga, nikimfunga mtu, yule mtu atafunguliwa, atajua. Lakini katika yote, wewe, neema hii sio kwangu tu, hata kwako pia katika jina la Yesu. Hata kwako pia katika jina la Yesu. Hata kwako pia katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iambatane na maisha yako. Utaanza kujua wanavyopanga kwa ajili ya maisha yako. Shika macho yako, shika macho yako, shika macho yako. Sema katika damu ya Yesu, macho yangu ya rohoni yafunguke ili nione kile wachawi wanachofanya. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makofi yako vizuri tena. Oh. Ezekieli hajaamua kuona mwenyewe. Ezekieli hajaamua kufanyaje? Kuona mwenyewe. Lakini kuna roho wa Bwana aliyokuja kwake, akachukua roho yake. Akachukua roho yake. Na yule roho akamfikisha mahali, akawaona watu wamekaa, wanaongea, wanapanga mipango yao, wanasema sikiliza, huu sio wakati wa kujenga. Walikuwa wanapanga mipango yao. Ezekieli akaelewa, aise, kumbe mimi nimekaa nje, kuna watu wananinenea mabaya. Mungu afanye neema. Nia yangu ni kwamba uwaone watu wanayokupangia mabaya. Waone watu ambao wanayokupangia mabaya. Waone wale watu. Wengine mnakula nao, wengine mnaishi nao, wengine mnakaa nao, mnakopeshana kukopeshana, mashosti, shoga. Jamani, tena kabisa, ndugu jirani, ujirani mwema, undugu mwema, kufisha na kusijui, kufisha na kufishana, sijui wanafanya wanasema. Ni kufisha na kufishana. Nashukuru mageni, sisi Wasukuma ni mambo Kiswahili. Unaona, kufa na kuzikana. Mna umo umo kule kule kwenye ule uko, kwenye ule umoja wenu, kuna wengine wapo. Pale pale unapofanya biashara, kuko wengine wapo. Ili wanakuangalia, ili wanakuharibia. Wanakuangalia vizuri, lakini wanakuharibia mahali. Bwana akifungua macho yako, akinyanyua roho yako, nasema roho yako iwe juu. Bwana ninue roho yako. Bwana inue roho yako. Oh, Bwana inue roho yako. Oh, Bwana inue roho yako. Karabasandaraba. Nasema Bwana inue roho yako. Bwana inue roho yako. Watu hao walikuwa wanapanga, lakini hawakujua kama Ezekiel alikuwa anawaona. Mambo ya Mungu ni mazuri sana. Mambo ya Mungu ni mazuri sana. Walikuwa wanapanga namna ya kuharibu maisha ya watu, lakini hawakujua kwamba Ezekieli yuko mahali pale. Ezekieli alikuwa amesimama anasikiliza wanavyoongea, anaona wanavyopanga, lakini wao hawakujua. Kumbe Mungu anaweza akakufikisha katikati ya uchawi, Vikao vyao, kwenye vikao vyao Mungu anaweza akakusimamisha pale pale na wasijue kama uko pale, ukasikiliza vyote na wajue kama uko pale, hata kwa njia ya ndoto zako. Oh, unaweza ukafikishwa mahali pale. Ninaona Bwana anafungua vitu hivi kwa watu. Ninaona Bwana anatengeneza mambo kwa watu. Utajua kabisa kwa nini mume wako yuko hivyo. Bwana afungue sasa, umwone mume wako kwa nini anashindwa kuendelea. Bwana afungue macho yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Bwana ainue roho yako. Nasema Bwana afanyeje? Ainue roho yako. Sema Baba, inua roho yangu kama ulivyoinua ya Ezekiel. Ukanionyeshe mambo ya siri. Sikiliza, wao walijua wamejificha, lakini mbele za Bwana walikuwa wazi. Wao walizania kwamba wamejificha, lakini mbele za Bwana walikuwa ni wazi. Sasa Mungu akaona akasema, hapana, vitu hivi ninavyoviona mimi peke yangu, nikimwambia Ezekieli muda mwingine anaweza akawa na mashaka, acha nimchukue na yeye pia aone kama ninavyoona na mimi. Kuna vitu vingi Mungu ameviona ambavyo maadui zako wanakutesa sana. Muda umefika ambaye Mungu atakuchukua na wewe ujionee kwa macho yako. Haujasema amina nzuri. Haujasema amina nzuri. Haujasema amina nzuri. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. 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 Yesu awachanganye maadui zako. Yesu achanganye vikao vya wachawi. Yesu awachanganye kwa uwepo wako. Ukaingia na kusikiliza wanavyoongea. Kumbe Mungu anaweza akamfanya mtu roho asionekane mbele ya roho wengine. Ingawa ni roho, lakini Mungu anaweza akakufikisha katikati yao wasikone, ingawa wao ni roho. Kumbe roho ya Mungu inaweza wa kujificha mbele ya roho zingine zote. Bwana atakuficha ili usikilize vile wanavyokupangia wewe. Na Bwana kufikisha mahali ambapo walipokuwa wamenena vibaya. Unajua ninachompendea Mungu ni kitu gani? Mungu anaweza akakuchukua, akakurudisha miaka 30 nyuma, akakurudisha miaka 20 nyuma, akakuingiza kwenye kikao cha wale watu. Unajua ni nini? Kila siku ambayo wachawi, ulimwengu wa giza unafanyaka vikao, Mungu huwa ana rekodi zake. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa hiyo wanapofanya vikao, Mungu huwa na rekodi zake. Sasa baada ya muda Mungu ataangalia wale anayowapenda, atawafikisha katika kile kikao. Sasa nakwambia mambo haya yalifanyika miaka 30 iliyopita. Muda mwingine unajiuliza mbona miaka 30 iliyopita, muda mwingine ni miaka mingapi? Lakini mbona sikujua haya yote? Mungu anayo kumbukumbu zake. Kwa hiyo Mungu akikufikisha kwenye kumbukumbu zake, utajua yaliyofanyika hata baada ya miaka 80 nyuma yako. Bwana akufikishe pia kwenye kumbukumbu hizi katika jina la Yesu. Bwana akufikishe kwenye kumbukumbu hizi katika jina la Yesu. Mtu mmoja asema amen. Ila kwa kudhibitisha upendo wa Mungu katika maisha yao. 2018 Bwana alinichukua roho yangu, nikaona bonde moja kubwa, bonde kubwa. Sasa nikaona wanajeshi upande wa kushoto, wanajeshi upande wa kulia. Ila wale wanajeshi wamevaa kama vile tunavyoonaga kwenye hata kwenye movie ya zamani, wa vile wanajeshi wanavyovaa mavazi yao kama kanzu, unajua mfumo kama ule wa zile majeshi ya kale. Sasa nikamwona kijana mmoja ameshika kombe. Sasa nikamwona jamaa mmoja mnene mrefu. Sasa mimi katika ile maono nikaanza kusema, hey, huyu si Goliathi huyu, huyu si Daudi huyu. Sasa nikaanza kuwa na shangaa. Nasema, sasa nimewaonaje? Naonaje? Nasikiliza sauti ya Bwana inanieleza, simama, nataka kukufundisha kitu. Penda Yesu. Eti uniambie, eti sijui, nimwache Yesu. Vitu nilivyoviona, najua hata wachawi hawajawahi kuviona. Siwezi kumwacha Yesu. Na ndio maana hata mtu akiniambia mchawi anaturoga, eti mimi nakaa na uhakika hakuna mchawi ataniweza hata. Sasa nikaanza kusema, huyu si Goliati, ni Goliati kabisa, mnene mrefu. Nikasikiliza sauti ya Bwana ikiniambia, tulia, ninataka kukufundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona kabisa fimbo fulani, sio fimbo, yani kama nini?
Kama mkanda fulani, sijui mkanda ambao unaweza sijui ni mkanda au niseme mkanda au seme. Kama mkanda fulani ambao katikati hapa umekunjwa mara mbili, ila katikati hapa kuna kitu kimeweka pale. Sasa ule mkanda unazunguka, mfumo wa mkanda. Mimi katika akili yangu zamani nilikuwa najua kombeo ni zile za zile watu wanaiweka pande mbili hivi. Manati. Wanajua lile ndio waliompiga nalo. Kwenye akili yangu mimi nilikuwa naona watu wanaipiga ndege, ni kujuaka ya kwamba mimi watu wale, kumbe sio hivyo. Hiyo kombeo niliona sio kama mtu na mkanda akusaidie ile, usije ukaangusha suruali. Nikaona kombe mfano huu, lakini hapa katikati nikaona kuna kitu kilichoshonwa hapa, kimeshonwa. Kwa hiyo jiwe lile limeweka hivi. Sasa akizungusha. Mimi kumbuka, mimi katika ufahamu wangu mimi nilijua Daudi alipiga hii. Si unajua ile wanaipiga na hiyo. Ndivyo mimi nilivyojuaka mimi. Mimi sikujua. Kwa hiyo manake Mungu kuna kitu anataka kunifundisha hapo. Kwa hiyo mimi nikaanza kujiuliza, sasa alipoweka vile anazungusha, kwa nini lije jiwe lisifanyeje, lisianguke? Kwa sababu mtu anapofanya hivi, mimi nategemea kwamba lile jiwe lazima lianguke. Kwa hiyo nikatulia, nipo katika lile bonde ambao ninamwona, naona Daudi yule kijana mzuri kweli, sura yake, nywele na nini, nikiwa na shangaa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu anapokufundisha kitu sawa sawa na historia ambayo umeshawahi kuisikia, unaikumbuka kama kuna mtu anakuhadisia. Sasa nikamwona anazungusha, anazungusha, akampiga, na kweli Goliathi akaanguka kama vile ilivyoandikwa katika Biblia. Sasa alipoanguka, kuna kitu ambacho Mungu alichokuwa anatamani kunyeleza. Akasema, unajua ni kwa nini ilibidi Daudi amkate kichwa na panga yake? Nikasema hapana. Nikaona wanakata kichwa, huyu kijana anachukua mguu wake anaweka kwenye kifua, anainua kile kichwa na ule upanga. Sasa Mungu akanieleza kwa nini anaondoka na kichwa na upanga. Sasa nikaanza kujiuliza, akaniuliza swali, kwa hiyo una uhakika ya kwamba upanga wa Goliathi ulikuwa wa thamani sana mpaka Daudi auchukue aende nao? Nikasema si. Akaniambia ndicho ambacho ninachokifanya kila siku unapoangusha maroho, nguvu yao huwa nakukabidhi wewe. Chukua mkanda wako. Kila siku. Kwa hiyo nini kubwa nilitamani walikuwa wananifundisha hapo ni kwamba nisivunjike moyo, kwa sababu mbele yangu maisha yalikuwa ni magumu, nilikuwa naona vitu vigumu, ila nilikuwa naambiwa namna kuendelea kuomba bila kukata tamaa. Kwa hiyo Bwana akanieleza kwamba muda roho yoyote inayosimama mbele yangu, kikwazo chochote kinachosimama mbele yangu kinapoanguka, mali ambapo yule kiongozi alipokuwa ndio mali ninaposimama mimi kwa ajili ya kuelekea. Maana nguvu aliyokuwa nayo ndiyo nguvu ninayochukua mimi. Oh, nikasema asante Yesu. Kumbe ninahitaji. Kwa hiyo akasema ndio maana Daudi kuchukua upanga ni alama ya kuonyesha kile kilichokuwa na mchungaji wao, mwenye uwezo wao, mwenye mamlaka yao, nimechukua. Kwa hiyo wao watanitii, wao watatii. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Wao watatii kwa sababu nina upanga ambaye kiongozi wao ndio nao. Manake nimeua, ni lazima nibaki na kitu. Nikasema asante Yesu. Kumbe kuna muda maadui zetu tunawaangamizaka paka na vile wanavyotuandalia wao. Ndio maana imeandikwaje? Aha, atakayochimba shimo atatumbukia humo. Kwa upanga ule uliotoka kukata Daudi kichwa ukashindikana, ndio uliomkata Goliati kichwa. Na unapomkata kichwa, ule upanga unabaki nao, unakuwa ni alama. Kama Mungu alinitetea hapa, oh, atanitetea hapa. Kama Mungu alinyangushia Goliati, oh, kama Goliati alianguka kwa upanga huu, huu upanga nilionao ni wa Goliati, alianguka, hakuna Mfilisti mwingine atasimama mbele ya Wafilisti, nitashinda. Bwana akanieleza ya kwamba kila muda ambao unayoshindaka vita, ukiwa umeumwa sana lakini ukapona, siku hiyo una uhakika umepewa mamlaka ya yule pepo mchafu aliyokuwa anafuatafuata maisha yako. Mungu anakupa mamlaka yake ili kwamba siku utakapoumwa tena utasema hapana, kama kwa njia ya ugonjwa huu Yesu aliniponya, hata hapa ninapita pia. Kama wakati wa njaa Yesu alinipa chakula, hata hapa ninapita pia. Nasema Yesu atetee maisha yako. Yesu akurudishe mahali ambapo vikao vya kale vilivyofanyika katika jina la Yesu. Sema tena amen. Kwa hiyo Mungu akanieleza, angalia ndivyo inavyo. Kwa hiyo mwanangu, kila muda Unashinda adui yako. Ukimshinda kuna alama katika ulimwengu wa roho ulio nayo, kwa sababu unapomshinda adui yako unasogea, unamiliki na sehemu alipokuwa. Ukisogea utakutana na mwingine tena. Unamiliki unaenda hivyo, ndivyo umiliki, ndivyo nguvu yako inazidi kuongezeka rohoni. Kwa hiyo ili mimi kushinda, ilibidi kwanza nipambane na kiti cha enzi cha kichawi kilichokuwa mzinga, ili nikiangushe, ili nimiliki. Sasa hapo ndipo naweza kusema mzinga ni ya Kristo, sio ya wachawi. Siwezi nikasema kama kiti cha kichawi bado kipo hapo. Kuna mtu amenyelewa sasa? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Daudi aliporudi, aliyosema ya kwamba aliyojua kwa nini Sauli mwenyewe alielewa ya kwamba ndani ya moyo wake ya kwamba huyu kijana kilichobaki ni ufalme, ni kwa sababu kuna vitu vilivyoonekana. Mungu asaidie maisha yako. Mungu atetee maisha yako. Bwana ainue roho yako. Bwana ainue, aieleze vitu vya siri. Aieleze vitu vya siri. Unajua hata shetani huwa ana tabia hii. Hata shetani pia ana tabia hii ya kuinua roho ya watumishi wake na kueleza mambo ya siri yaliyopo makanisani, yaliyopo katika mitaa. Unajua jambo hili lilikuwa nashangaza, ila kuna tofauti namna shetani anavyoinua watu wake, anainua roho zao ili kuangalia, na namna Mungu anavyoinua roho ya watumishi wake ili kuangalia. Kuna kitu kidogo kinabaki na tofauti sana. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Kwa hiyo hali ya kuinua roho ya mtu sio tu ya Mungu peke yake, hata shetani anafanya pia hivyo. Tusome Luka, Mathayo 4:5. Mathayo 4:5. Maombi yangu ni Mungu akufikishe na wewe. Mungu akufundishe kwa habari ya mtu. Kweli niliona Daudi nikasema wow, kumbe kijana mzuri kweli hivi. Biblia kumbe haidanganyi. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wafanyeje? Wakulinde. Akamchukua akamweka wapi? Juu ya nini? Ya mji. Shetani akamchukua na Yesu. Mungu alimchukua na Ezekiel akamuingiza mpaka ndani ya nini? Ya nyumba. Kwa hiyo watu walipokuwa wanatembea katika mji mtakatifu hawajui chochote, wanauza, wakuuza, wanauza, wakununua nyanya wanunua, wakushona, wakwenda kwenye masherehe wanaenda juu. Yesu yupo amesimamishwa juu. Angalia mambo ya rohoni, mambo ya rohoni hatari sana. Watu wanakula hawajui kinachoendelea. Ila Yesu kafanyaje? Mama yake ajui, mama yake anajua mwanangu ameenda kuomba wapi? Jangwani. Kumbe mwanaye amesimamishwa kule na shetani juu. Shetani atakapowasimamisha watu wake, maombi yangu ni kwamba Mungu akusimamishe pia. Unakutana wote rohoni. Umekuja ndio. Nataka kusema amina mwanangu wewe. Mstari wa 8 anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari zake. Nani kamchukua? Ibilisi akamchukua na hizi miliki zote. Maana shetani hivi miliki aziona, hajaona wanawake warembo huyu. Amezaliwa kijijini, amezaliwa Galilaya. Yesu si kule kijijini, kijijini kabisa. Kijijini ule kwenye hole. Huyu hajaona wanawake wazuri. Maana anajidai mtakatifu mtakatifu huyu, hamna kitu. Subiri tumletee wanawake aone. Kwa Yesu akamwonyesha kila kitu, akaona. Kwa hiyo maana yake Ibilisi akamwonyesha Yesu kila kitu. Biblia inasema fahari zote. Akamwonyesha fahari zote. Katika ulimwengu wa nini? Roho ya mtu inainuliwa, inaonyeshwa kitu. Roho ya mtu inainuliwa, inaonyeshwa kitu. Shetani akitaka kukuangusha pia atakuinua na kukuonyesha mambo fulani. Yesu akitaka kukusimamisha atakuinua na kukuonyesha mambo fulani. Sasa unahitaji kujua upande wa Mungu ni bora kuliko wa shetani. Haujanielewa vizuri. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Anasema akamuinua naye akaona. Yesu akafanyaje? Akaona. Akaona fahari zote, kila kitu akakiona, magari mazuri, majumba, vitu vyote aliviona. Kristo aliona, lakini si mara moja akamnyanyua, mara mbili. Mara ya kwanza katika juu ya hekalu. Yawezekana watu hekaluni walikuwa wananena kwa lugha, ria mandayaba hekekekeke luku, lakini hawajui rohoni vinavyopatikana. Watu unaweza kuwa mmekaa kanisani nyinyi pale mnajua kwamba hapa upako wa Bwana, kumbe mashetani yanazunguka tu pale. Yesu yuko juu ya hekalu, watu wako mle ndani wanamuomba Bwana. Najua wale makuhani wale, najua walikuwa wanachinja kondoo zao, wanaomba Baba tusemee. Baba, kumbe kule juu katika ulimwengu wa roho Yesu kasimamishwa kule juu, lakini hawaoni. Nyumba yako wewe umesinzia, lakini nyumba ndio umefanyiwa kikao cha wachawi. Wanapanga namna gani wataua kazi yako, wanapanga namna gani watakavyoharibu ndoa yako. Juu ya nyumba yako, Bwana wa neema afungue macho yako. Bwana wa neema afungue macho yako. Bwana wa neema afungue macho yako. Ezekieli alikuwepo, lakini hakuona kilichokuwa kinafanyika. Mpaka Pale Roho wa Bwana alipomchukua ndipo akaona ya kwamba kuna watu 25 wamekaa katika lango la mashariki. Yawezekana yeye Ezekieli alikuwa anaingia kwenye lango la magharibi, hakujua vinavyopitikana kule kwa sababu hekalu iliyokuwa kubwa. Mungu aonaye sirini akamwangalia, wewe acha ujinga, nitakufikisha mahali ambapo utaona siri. Bwana akufikisha mahali ambapo palipo siri zako. Haujasema amina nzuri. Hiyo amina sio hii amina ya pilipili, leta amina ya mafuta. Leta amina ya mafuta. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo shetani huwa anainua watu ili kuwaeleza mambo ya rohoni. Mungu pia huwa anainua watu ili kuonyesha mambo ya rohoni. Kwa hiyo tuko katika ulimwengu wa kwamba kama roho ya moja ifanye kazi, anayoona ya rohoni ndo anamiliki mapema. Kwa hiyo ili umiliki tayari vizuri, ili utawale maadui zako, inahitaji utangulie kujua walivyovipanga wao. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Yeye ni nabii, kwa nini hakuyajua? Kwa sababu pasipo Roho wa Bwana hatuwezi tukafanya jambo lolote. Ndio maana wewe hapana kujidai, Bwana mimi naomba lakini sioni. Hapana, lazima Roho wa Bwana aingie kazini katika maisha yako. Mtu mmoja asema amen. Ndio maana unahitaji kumwambia tu Roho Mtakatifu kila siku, siwezi Baba, siwezi Baba, mimi peke yangu siwezi, nisaidie, nisaidie. Unahitaji kwanza kuomba pia hivyo ili Mungu akusaidie. Mtu mmoja asema amen. Walikuwa wanafanya uchafu wapi? Ndani ya hekalu la Bwana. Mtu mmoja anasema amen. Kwa nini ni katika lango la mashariki tu? Kwa nini sio kwenye lango la magharibi? Kwa nini sio kwenye lango la kusini wala kaskazini? Kwa nini ni lango la mashariki? Jambo la kwanza nilipokuwa nikiangalia lango la mashariki, mashariki yanatambulishwa chanzo cha uhai wa kila kitu. Mtu mmoja anasema amen. Uhai wa kila kitu umeanzia mashariki. Uhai wa kila kitu umeanzia mashariki. Mfano, mito ya kwanza imeanzia mashariki, mpaka imefanya mito zote, ikazaa mito zote tulizonazo zimeanzia mashariki. Ndoa ya kwanza imeanzia mashariki. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Mashariki, ndoa ya kwanza imeanzia mashariki. Bustani ya kwanza, shamba la kwanza kulimwa dunia hii. Dunia ina pande nne, si ndio hivi jamani? Mashariki, kaskazini, magharibi na kusini. Lakini mashariki ndiko kulipoanziwa kila kitu. Mashariki ndio mahali ambapo nuru inatokea, ambaye pia inayoitwa jua. Jua lile linatokea wapi? Mashariki. Kwa hiyo mashariki ni chanzo cha uhai, ni chanzo cha kuzaliwa. Jina la Yesu barikiwe sana. Cha vitu vingi kabisa. Angalia sasa, kwa nini wanasali? Kwa nini wako mashariki? Hawajaeleza hapa kwamba mashariki wanafanya nini. Wanasema katika lango la mashariki wamekusanyika pale na kuna vitu wanavyoongea. Tuingie katika kitabu cha Ezekieli 8 mstari wa 3. Mtu mmoja anasema amen. Ezekieli 8 mstari wa 3. Lakini hapa katika 3 wanaeleza mambo wa upande wa mlango uliopo katika kaskazini. Kuna vitu vingi sana ambavyo naweza nikieleza. Angalia, nitasoma hapa na utanielewa kitu kimoja. Anasema naye akanyosha mkono wake, naye akanyosha mfano wa mkono, akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele za kichwa changu, nayo roho yangu ikainua kati ya dunia na mbingu, ikanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu. Nilikwambia kwamba Mungu anapokuinua unakuwa unaona naye. Hivi kuna mtu ananielewa? Hicho nitapata kuona. Yaani Mungu ni Mungu anayeona kila kitu. Sasa anaweza akakaa akaona wamekupangia vibaya sana. Ameona wamepangia jirani yako, ndugu mpendwa katika Bwana, mambo mabaya sana. Sasa akasema hivi, leo nitachukua roho ya Georgina na kwenda nayo ili nimuonyeshe namna ambavyo wanavyompangia magota wa mharibu. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Sasa Mungu akachukua roho yake akafika pale akaanza kusikiliza. Ndio maana anasema katika maono ya Mungu. Manake maono sio ya Ezekiel. Mungu kamubeba tu, kamchukua, kamuingiza pia. Ninavyoona, ona na wewe. Macho yangu nakupa, ona na wewe. Tazama kinachofanyika. Hapa nasema ni upande wa kaskazini, siko kule kabisa. Mtu mmoja anasema amen. Lakini nenda mstari wa 14 kwa sababu hapo ndipo palipo na jambo langu hapo. Mstari wa 16 samani. Anasema hivi, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Natazama mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, waliowekwa watu kama 25. Umenyelewa vizuri? Okay. Wamelipa kisogo hekalu la Bwana. Wamelipa nini? Kisogo hekalu la kwa katika ule mlango wameangalia jamani, mashariki ni wapi? Si huku. Wamelipa kisogo hekalu la Bwana. Wamelipa kisogo madhabahu ya Bwana. Manake wamekataa ibada ya Mungu. Anasemaje? Kwa nini wamelipa kisogo? Na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Walikuwa wanaabudu nini?
Jua. Wanaabudu nini jamani? Jua. Kwa nini? Angalia, wakachagua ibada ya jua kuliko ibada ya nini? Ya Mungu. Wakaweka kisoko, wakakataa desturi ya Mungu wao, wakakataa tabia ya Mungu wao ambaye ni Yehova aliyowatoa katika nchi ya Misri. Wakakataa madhabahu yake, wakakataa kumtolea dhabihu, wakasema tutaabudu, ila tutaabudu katika hekalu ile ile, ila katika ule ule mlango ule wa mashariki ndipo tutakapoangalia sehemu kunako kule kule. Maana yake unapochinja unaangalia mashariki, unaabudu na zile damu zinaenda wapi? Maana yake unaamini ya kwamba damu hii naimimiza juu ya kaburi hili, ni sadaka katika kitu fulani, katika moja, katika mbili, katika tatu. Sasa wewe umechukua kitanda chako umekiangalisha huko na kichwa cha kitanda chako huko mashariki, utashindwa kuona majini na mapepo kweli? Sijasema ya kwamba ukiweka kitanda huko kuna shida, hapana. Eka, lakini kama imeshakuwa ni desturi tayari imekuwa ni shida, kwa sababu mahali pote panapoanza kuingia sheria panaanza kuwa na matata, shida imeingia. Lakini kama ni mtu yeyote amefika ameangalia kitanda changu nitakiweka kiangalie huku mashariki, hakuna shida. Lakini kama sasa imekuwa ili ulale vizuri na kufanikiwa, kitanda chako chaangalia mashariki kwa sababu kuna kitu fulani. Kwetu sisi tunasema kwa Biblia ya kwamba mashariki, wote wanayoelekeza nyuso zao mashariki wanaabudu Mungu jua. Si mimi, ni Biblia iliyosema. Kwa sababu sasa umesema kule ndiko kuna kila kitu, kuna madhabahu. Kwa ninapolala ninaingia katika uhusiano na madhabahu. Kwa hiyo roho za madhabahu lazima zikusogelee, kwa sababu ninaamini ya kwamba ninaposinzia akili yangu na kule nilipoelekeza kichwa changu kuna madhabahu. Maana yake yale madhabahu itabidi yanitetee, ile madhabahu itabidi ikupiganie. Kwa hiyo roho ya madhabahu itaambatana na imani ulionayo tayari. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Kwa hiyo roho ya madhabahu itaambatana wewe tayari kabisa katika hiyo. Lakini sisi ambao tulio katika Bwana, msaada wetu hauji mashariki, ni kaskazini, ni magharibi, ni kusini. Biblia inasema msaada wetu unatoka kwa Bwana juu, aliumba mbingu na nchi. Kwa sisi hatuna msaada pande za dunia, sisi msaada wetu unatoka kwa Bwana. Kwa hiyo utaona ya kwamba mahali popote nitafika, niweke kitanda mashariki, kaskazini, ndoto zangu zitakuwa zimebarikiwa. Kama kwa sheria uliweka kitanda kuangalia mashariki, kakigeuze. Kama umeshaokoka, geuza. Sijasema ya kwamba ukageuze. Kama wewe hii elimu ulikuwa hauna, hii elimu haukuingia katika ile elimu, haujatoka katika elimu ya kuangalia mashariki. Kitanda changu kikiwa mashariki, endelea. Kitanda changu kimeangalia mashariki, hamna shida. Kwa sababu gani? Siamini ya kwamba kwa sababu mashariki kuna kitu fulani. Mungu kwa nini alimtuma Yesu? Kusudi imani yetu isiwe inayumbisha, tuwe na imani ya kwamba Yesu ndio kila kitu kwetu. Basi vizuri kwa ajili ya Yesu. Ingekuwa hivyo na sisi wa Kristo tungekuwa tunaangalia mashariki. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata nchi ya Israeli pia iko mashariki. Maana tungekuwa tunasema msalaba wa Yesu uko mashariki, kaburi lake kule kule, na sisi wote tutakuwa tunaenda na sisi wapi? Mashariki. Kwa tungekuwa tunaabudu nini sasa? Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Tulikuwa tunaabudu nini sasa? Tungekuwa pia tunaabudu jua. Kwa ndio maana Kristo yeye amekuja kwa kutupa sasa imani tofauti, kutueleza kwamba wewe amini tu, amini tu, utaona maisha yako yanakuwa sawa. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Elimu hii imeingia kwako, eh? Imekusaidia kabisa. Kwa hiyo watu walikuwa wameangalia upande huu wa mashariki. Biblia inasema na walioabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Tunajua katika watu wengine wale hata juu tunaona kwamba kuna hizo alama, kuna jua, kuna mwezi. Hata mwezi unatoka huko, au nimekosea? Mwezi unapandia utokea wapi? Bana mwezi ni mpaka mashariki. Kwa kila kitu kiko mashariki. Kwa wale watu Mungu alipomchukua sasa Ezekieli, anataka kumwambiaje? Watu wamenikataa, sasa wanaabudu vitu nilivyoviumba mimi kuliko wanyabudu mimi, wanaomba vitu sasa. Mungu akufikishe mahali kwa watu wote wanayoabudu vitu wanayosababisha maisha yako yawe magumu, Bwana akuonyeshe wale watu. Yoyote ambaye anayoabudu vitu vya kawaida au amejifanya Mkristo lakini sio Mkristo, hawa ni mbwa mwitu aliyoingia katikati yetu. Kuanzia jioni ya leo Mungu atafanya neema, Mungu atafanya neema, hatajificha tena, hatajificha tena, hatajificha tena. Angalia watu hao 25 walikuwa wakiingia hekaluni, watu wanajua wameenda kuabudu, kumbe walikuwa Wanaangalia katika jua, lakini wakiingia tumeenda kuabudu, kumbe hawajaenda kuabudu. Mungu akamwambia Ezekiel, njoo waone watu wako wanayodanganya kila siku ya kwamba anaenda kuabudu, lakini hawaendi kuabudu. Katika jina la Yesu Kristo, yoyote anayoabudu miungu isiyokuwa na macho na masikio, miungu isiyosaidia, hata kushinda tena katika jina la Yesu. Anayoabudu uganga hata kushinda tena katika jina la Yesu. Anayoabudu mizimu hata kushinda tena katika jina la Yesu. Nasema anayeabudu mizimu hata kushinda tena katika jina la Yesu. Hata kama ana majini 5,000 akushindi kwa jina la Yesu. Hata kushinda tena kwa jina la Yesu. Wao wanaabudu jua, lakini sisi tunamwabudu Bwana. Sisi tunamwabudu Bwana. Tunamwabudu Yesu Kristo wa Nazareti. Tutamwabudu zaidi, tutaendelea kumwabudu zaidi na zaidi na zaidi daima katika maisha yetu yote. Sema amina. Sema sitakubali watu wanaoabudu miungu wanishinde. Jamani, masiara nini hivi, inawezekanaje? Jua kabisa, jua ambalo leo wingu linaweza likainuka kabisa likazuia jua kabisa, hata jua lisionekane. Na abuduje kitu kama hicho ambacho wingu likisimama kabisa linazuia liweze likatoka? Lakini huyu nuru ya Kristo, Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu huu, hakuna chochote kinachoweza kumzuia. Hata kama familia wamesema watu hawafanikiwi, Yesu anafanikishaga watu humo humo tu. Kawaida ya Yesu ni kufanikisha watu mali ambapo watu hawafanikiwaki. Ni kuinua watu mali ambapo watu hawainukaki. Ni kuwafanya watu wafaulu mali ambapo watu hawafaulu kabisa. Ni kuheshimisha familia ambayo watu hawawezi wakaipa heshima. Ndiyo ndo kawaida ya Mungu wetu. Ndo kawaida ya Yesu Kristo. Ndo kawaida ya Yesu Kristo. Mtu mmoja anasema amen. Walikusanyika. Kama leo kuna watu pia wengine wanakuja kanisani, lakini nia yao ni nini? Nia yao ni wanataka watu angushe, watuzambaratishe, tusambaratike ile wafurahie. Watasubiri sana. Watasubiri sana. Watasubiri sana. Na mimi nisema wanayokusubiria ufu watakusubiri sana. Wanayokusubiria kaburini watasubiri sana. Eti wameinua mizimu ili mizimu ije ku eti nyinyi tumewainua nyinyi, nendeni mkamchukue mumlete. Wanamleta nani? Nani kwenye ile kaburi? Nani anaingia hapo? Watasubiri sana. Sema watasubiri sana.
Watasubiri sana.
Mbona kama tumesema vibaya? Sema mtasubiri sana.
Mtasubiri sana.
Tena wasubiri hivyo hivyo. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa kilichonifurahisha anasema katika mstari ule wa 3, anasema wale watu wanatunga maovu. Kwa nini ninasema ya kwamba watu hawa ni wachawi? Kwa sababu katika mstari wa Biblia hawajataja uchawi kabisa. Lakini kwa nini nasema watu hawa ni wachawi? Ni wachawi kwa sababu hii, kwa sababu ya tabia yao, kwa sababu ya mawazo yao ni wachawi. Angalia, Biblia inasema akamwonyesha wale 25, akamwambia watu hawa ndio wanayotunga mabaya, wanatunga uovu. Wanatunga uovu. Uovu na mabaya. Matendo ya Mitume. Nani mtungaji wa maovu? Unamuona ni nani? Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 13 samahani. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 9 hadi wa 10. Lakini acha nianze mstari wa 8. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli Paulo akajaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote. Amen. Wale watu katika Ezekieli 11 Biblia inasemaje? Watu hawa wanatunga maovu, wanatunga uovu. Amen. Wanatunga nini? Uovu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Sasa utajiuliza, sasa mbona katika Ezekieli hii sijaona kabisa kitu cha kichawi, wametaja uchawi wale kitu chochote. Sasa apostle unasemaje ya kwamba mahali pale pana uchawi? Pana uchawi kwa sababu ya tabia. Mtu mmoja anasema amen. Kwa sababu ya tabia yao. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume Biblia inaeleza mambo ya Elima mchawi. Mtume Paulo anasema wewe ambaye unayo na maovu, tenda maovu. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo maovu ni tabia ya uchawi. Kwa hiyo ndio hapo nilipochukulia hiyo. Maovu ni tabia ya uchawi. Maovu kabisa na ila. Katika Kiswahili fasaha wanaongelea jambo la hila. Anasema nyinyi watenda uovu na hila. Hila katika ile mabaya anasema hila. Kwa hiyo ni watu ambao hata ukisoma katika Matendo ya Mitume anaongelea mambo ya uovu na hila. Kwa hiyo yoyote ambaye mwenye tabia ya uovu na hila, tunaangalia hiyo tabia ambayo ya roho za Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uchawi uwe unatambulika kwa uwezo, kiwango cha uovu. Uovu, kwa sababu unajua katika Biblia kuna uovu, kuna dhambi, kuna makosa na machukizo. Hivi vitu vyote, kuna dhambi, kuna makosa, kuna uasi, kuna uovu na kuna machukizo. Hivi vitu vyote vina maana yao. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo maovu ni zaidi ya dhambi kabisa, kufanya kitu zaidi kabisa ya dhambi. Mfano, mtu ameingia, angalia, kibaka anaingia. Angalia mfano nilikupa. Kibaka ameingia katika nyumba ya mtu. Jambo la kwanza, akaiba vitu vyake. Amen. Hapa akatenda nini? Dhambi. Uovu wake unafika hapa. Ameiba vitu vya mtu, akambaka ule mwanamke, baadaye akamuua. Hivyo umenielewa vizuri kinachopitikana? Hivyo umenielewa vizuri? Akaiba simu yake. Ni bora basi aondoke. Akakataa. Akambaka ule mwanamke na baadaye akamuua juu. Manake kila alichokitenda ni uovu. Yaani kitu ambacho hakiwezi kieleweka. Amen. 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 Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio maana hata Yesu Kristo anasema mwizi aje, jambo la kwanza afanyeje? Aibe, achinje na kufanyaje? Kaacha kitu hapo? Hajaacha kitu chochote. Hiyo haya ndio matendo ya uovu. Yaani haya ni matendo, tendo ambalo mtu hataki kuona kitu kikikaa hapo. Uovu juu ya maisha yako ni kwa ajili ya kukuangamiza. Uovu juu ya maisha yako ni kwa ajili ya kukupoteza. Kwa shetani akifika katika kiwango cha uovu, nia yake na kupoteze tu. Watakushinda, watapambana wewe huko na huko, wakashindwa, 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 wakashindwa. Mwisho yote wanasema sasa tutatafuta hata kibaka, amkata hata kwa kichwa afe, amgonga hata kwa kichwa apotee, agonga hata kwa gari. Manake wanataka maisha yako yapotee. Hakuna mtu kufa hapa, na uovu wao utawarudia wao. Afi mtu hapa katika jina la Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo utaona kwamba watu hawa ni wachawi, kwa sababu tabia ya uovu ipo ndani yao, na wanatunga uovu, wanatunga mabaya. Na Mungu katika mstari wa 5 kama nilivyokuambia, Biblia inasemaje? Roho akamleta mpaka mashariki, na Roho akamwambia tabiri mwanadamu, tabiri. Uchawi haushindwi katika maisha yako. Hauwezi ukashindwa kufanya kazi katika maisha yako kama wewe hauna maneno ya mamlaka. Maana Mungu anamwambia Ezekiel katika mstari wa 4, anamwambia mwanadamu tabiri. Mara ya kwanza anarudia tena, mwanadamu tabiri. Maana yake Ezekieli alikuwa na hofu ndani ya maisha yake tayari. Ndio maana anarudia mara mbili. Moja, tabiri. Anasisitiza tena, tabiri tena. Tabiri juu yao, ongea. Unahitaji kujifunza kutabiri juu ya maisha yako. Ili ushinde uchawi, unahitaji ujifunze namna kutabiri juu ya maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Unahitaji ujifunze namna kutabiri juu ya maisha yako. Kwa sababu ukiendelea na mstari wa 6, Mungu anamwambia Ezekieli, waambie wale watu, nimeona mioyo yao wamesema ya kwamba usio muda. Wamesema ya kwamba usio muda. Wamesema kwamba si muda huu. Wamesema, wameongea, wamewaza ya kwamba sio muda. Wewe unawaza nini? Unaongea nini? Unafikiri nini? Unaona, kwa kushinda uchawi ni kiwango cha mawazo yako, fikra zako, namna unavyowaza, namna unavyofikiria, ndipo utakavyoshinda uchawi. Anasema tabiri juu yao. Tabiri. Kwa nini kutabiri? Kutabiri maana yake nini? Kumbuka, ukiwa unatabiria kitu, maana yake ni kwa ajili ya kitu kitakachokuja baadaye, maisha yatakayokuja baadaye. Wamesema muda wa kujenga sio sasa, lakini Mungu anasema tabiri kwa ajili ya kuambia katika muda uliopo na utakaokuja. Haleluya. Uliopo na utakaokuja tutajenga. Haujanielewa mpaka hapo? Muda uliopo na utakaokuja tutafanyaje? Tutajenga. Katika muda uliopo na utakaokuja nitafanikiwa. Muda uliopo na utakaokuja nitakuwa mpaka na afya njema. Maana yake unahitaji kujifunza kutabiri juu ya maisha yako. Ndio maana nasema tabiri mara ya kwanza, tabiri mara ya pili, kwa sababu kama hujatabiri haiwezi ikatokea. Unahitaji kujifunza kuongea. Acha mambo ya kusema nimeshachoka na haya maisha. Hapana, hakuna kuchoka na haya maisha. Mimi nakutia moyo, nasema hata kama umeshachoka na hayo maisha, jitie moyo tena. Inuke uanze kutabiria. Inuka uanze kutabiria. Inuka uanze kutabiria. Inuka uanze kutabiria. Tabiria juu ya maisha yako. Tabiria juu ya maisha yako. Katika uchovu wako, tabiria juu ya maisha yako. Kwa wingi wa magonjwa yako, tabiria juu ya maisha yako. Ndipo Ayubu akasema, ingawa naumwa, nina matatizo, nina majibu, watu wameniacha katika yote. Aha, Mwokozi wangu, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu yu hai. Kwa hiyo wale waliomtenda uovu, shetani aliyotumia roho Ya kichawi kuharibu maisha ya Ayubu. Akashangaa mtu ambaye anaweza akasema Mungu naomba unikate kichwa nife, anasema mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai, atainuka. Unahitaji kuwashinda wachawi, nena ujasiri wakati ambapo uko katika maumivu. Amen. Unahitaji kushinda roho ya kichawi, nena ujasiri wakati upo kwenye muda wa nini? Wa maumivu. Ndio maana Mungu anamwambia Ezekiel, mwambie, sema kabisa ya kwamba mlichosema nyinyi hakitatokea. Aha. Kumbe kwa nini Mungu asiwapige wale watu moja kwa moja? Hapana. Anasema waambie walichosema hakitatokea. Wewe unaongeaka na wewe hivyo, walichosema juu yako hakitatokea. Unaona namna ambavyo anavyoshinda uchawi. Hapa hakuna mambo ya kwenda kutafuta nyanyo za upako hapa. Hapa hakuna mambo ya kwenda kutafuta michele za upako hapa. Hakuna kitu kama hicho. Jifunze kutabiria maisha yako, utaona maisha yanaenda. Wewe umesikiliza hapo Mungu kasemaje? Anamwambia Ezekiel, tabiri, ongea walichosema. Si wamesema kabisa, Sofia hawezi ukafanikiwa. Unataka kufanya nini? Wewe unaenda kutafuta nyanya za upako ili wewe. Wao wameongea, nyanya ya upako inakusaidia nini? Inasaidia tumbo lako tu. Wameongea. Unahitaji kuongea. Katika majira haya na majira yajayo nitafanikiwa. Wanajiangalia, hivi nani kampa kiburi kama hicho? Katika ulimwengu wa kichawi wanaka usiku unaamka tena, njaa imekuma, sina hata chakula, hapana kulia. Simama tena, unasema katika majira haya na majira yajayo mimi ni tajiri sana. Walikuwa wanacheza, angalia vile anaumwa njaa watoto wake, lakini wakaona unasimama, wanasema atamlani Mungu wake, atamlani Mungu wake, atamlani. Sasa unasema katika majira haya na yajayo afya tele ni maisha yako. Unasema anaongea vitu gani huyu? Tafuteni namna kumuumiza tena. Nia yetu ni paka kate tamaa. Asubuhi unaamka hujui kule utakapopatia chakula, haujui utendaje, lakini unasema mtetezi wangu yu hai. Siku hii Mungu ameibariki. Nile nisile, nampenda Yesu. Aya. Kuzimu kunachanganyikiwa. Unahitaji kutabiri juu ya maisha yako. Unahitaji kutabiri juu ya maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Oh, piga makofi mazuri kwa ajili ya Kristo. Ambia jirani yako wewe ni shujaa. Kwa hiyo uchawi haushindwi katika maisha yako kwa mambo mengi. Unashindwa kwa njia ya kutamka. Kutabiri. Tabiri. Tabiri. Lazima utabiri. Unampenda kuona ule bibi mchawi akishindwa, tabiri. Akishindwa, tabiri. Kwanza kutabiri. Tabiri hicho hicho leo, tabiri hicho hicho kesho. Tabiri, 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 tabiri. Wanaposema pale wamekusanyika, walikuwa wanatunga maovu na shauri mbaya, wanaingiza kwa watu. Na hiyo hali ngumu hii, hamjaona kama Mungu katuacha? Ndivyo walivyokuwa wanaingiza. Ndio maana Mungu alikasirika. Ukiendelea mstari wa 8, Mungu anamwambia kabisa Ezekiel, waambie mambo yao yote nimeyajua ambayo wana wa Israeli wameyafanya. Kwa sababu kuna watu wanakuja, wengi watakuja kabisa. Sikiliza, na maisha tulionayo kabisa, hiyo sio wakati wa kujenga bwana. Tuna mambo mengi. Mwenzangu wewe unasemaje? Na kusema ni kweli. Apostle kakosea. Hapa apostle kakosea kabisa, angeacha tu. Angeacha tu. Tukasogea sogea sogea kidogo, ndio tukajenga baadaye. Mchawi. Wewe ni mchawi. Unaendesha taratibu taratibu kwa watu. Unataka support ya watu. Unataka nini? Support. Watu wafanyeje? Wakusupport. Unataka watu wawe kwenda nao. Unataka watu. Mbona bado bado? Bado bado. Nani kakwambia bado bado? Wewe unachoona unaona giza, mimi sioni kama wewe. Mimi sioni kama wewe. Sitazami kama unavyotazama wewe. Natazama tofauti.
Ukimwona mtu amekuja kwako akianza kukueleza vitu kwa ajili ya kukuvunja moyo, uwe na uhakika mmojawapo wa wachawi wanayowinda huduma hii na kutaka tuharibikiwe. Ila hatushindwi, ila hatutapoteza, ila hatutaanguka. Kasirika upotee, ufanyeje, hatutaanguka katika jina la Yesu Kristo. Hatutaangamia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa muulize muda ni upi? Atakwambia muda ni upi. Kwa Bwana muda wetu ni sasa, majira yetu ni sasa. Kwa hiyo ukianza kuona mtu anasogea katika maisha yako ni ya kukupa mabaya ya mtu mwingine, anataka uambatane na yeye, hatari. Hatari kabisa. Haya ni majira ya wewe kufunga ndoa. Wewe ulitaka majira gani? Wewe ulitaka majira ipi? Unataka majira gani? Babangu Jeremiah akasema, John, kwa sababu hauna kitu mwanangu, na unataka kufunga ndoa, ndio sasa nataka kufanyia kitu. Amina baba, karibu baba yangu. Natamani nikuchukulie chumba kimoja. Hakunieleza. Akaniambia tutakufanyia surprise. Najua tutakuwa tunaishi na wewe pande, yeye anaishi kule Chamazi. Unaona? Siku moja, kwa sababu tulipomaliza send off, mke wangu alikuwa anaishi kwake tayari, anaishi kwake ndani ya wiki moja kwa ajili ya maandalizi ya ndoa. Sasa akamchukua na mama Prophet kwenye gari safari, wakatafuta chumba, choo ndani, kila kitu safi kubwa, kalipia na hela. Akasema John hapa amekubali, yani hapa hata yani mke wangu wewe kabisa, yani baba, yani baba, Mungu akubariki baba. Akambariki baba kweli kweli, Mungu akubariki yote. Hawajamuuliza jamaa wa macho tofauti, anaiona tofauti. Wakanipigia simu. Ilikuwa Jumatano, Alhamisi tulikuwa na ibada. Akaniambia baada ya ibada Alhamisi lazima tuonane jioni. Nikamwambia hamna shida baba. Nafika usimwambie kitu chochote, niambie chochote. Nikamwambia mwambie vipi baba, nataka kwa nini? Mimi sijui. Haya, fika pale fanya ibada tukamsanyambia tayari kesho uje uone chumba cha. Chukua chumba kizuri, chumba na ndani choo ni pazuri, ni pakubwa, nzuri nini nini. Nikatoka nikapanda gari nikafika. Nipo njiani nikampigia simu nikamwambia, wenzangu na mimi umepata chumba tayari? Baba katuchukulia tayari, kalipa miezi 7. Nikamwambia miezi 7. Nikamwambia utaenda kuishi huko huko. Kwa nini? Chumba na choo ndani. Jika, yani wewe, nikamwambia wewe sikiliza. Sitaishi kwenye chumba kimoja. Hautaishi kwenye chumba kimoja wakati umekaa kwa mtu. Akaniona nimechanganyikiwa. Kweli ni kuchanganyikiwa. Hata kama ingekuwa wewe ungeniona ni kichaa. Naishi kwenye nyumba yako, lakini mtu ananipa chumba kizuri. Mimi nakataa. Kanipa yeye, mimi nikakataa. Kwa nini nilikataa? Niliona mbali. Nilikuwa na vitu nilivyokuwa naona. Nikamwambia baba, mimi naomba nirudishie mimi hiyo hela. Nipe hiyo hela, nitatafuta chumba na sebule nitaishi. Akaniambia unajua ukifunga ndoa mambo ni mengi, sijui nini na nini. Nikamwambia hapana. Mke wangu ananiambia hiyo hela ya chumba si utatafuta vitu vingi, kitanda huna. Nikamwambia wewe tulia. Tulia. Mimi najua ninachosema. Mungu amenitoa nyumbani kwangu na chumba na sebule na korido. Hawezi nikaja hapa nije nikae kwenye chumba kimoja, sitakaa. Kama nitakoa tutakaa barabarani. Yule aliyonitoa Kongo atanipa nyumba na chumba na sebule kama nilivyosema. Kwa hiyo ni kweli. Yule ana kiburi. Hey, ana kiburi yule. Hey, kweli ni kweli. Nikajaribu kumweleza baba yangu, mimi nakuomba samahani, sijakukosea. Ana kiburi, sijui nini na nini wewe. Sasa marafiki wote kaanza, oh, basi wewe na wewe unaweza ukaondoka sasa hapa. Wanaanza kunifukuza sasa makosa. Wameshanitafutia chumba, mimi sitaki. Lakini kama Bwana halali, anasinzia wala halali, akafanya neema. Kile nilichotabiria ndicho kilichotokea. Kile unachokinena kwa ujasiri wa imani ndicho kinachotokea, ndicho kitakachotokea. Uchawi ni maneno.
Nuru ni maneno, giza ni maneno, mwanga ni maneno, laana ni maneno, baraka ni maneno. Mtu mmoja anasema amen. Umaskini ni maneno, utajiri pia ni maneno, mauti ni maneno, uzima pia ni maneno. Yaani kila kitu ni maneno, neno, maneno. Sawa sawa na unachokiongea ndicho kitakachotokea. Kwa hiyo kwa kumiliki uchawi unahitaji uwe hivyo. Unahitaji uwe hivyo. Maneno yako yawe maneno yaliyothibitika. Uwe na uhakika na Yesu. Kila siku unaponena maneno yako, Yesu huwa anakusikia. Yesu huwa anakusikia. Kila siku unaponenaka, Yesu huwa anakusikia. Lakini anaangalia una bidii. Una bidii. Bidii yako ndiyo inayofanya kuonyesha nguvu ya kile ulichobeba. Mungu ainue roho yako. Mungu ainue roho yako. Mungu afanyeje? Ainue roho yako. Roho yako ikiinuliwa utaona. Kwa hiyo kuna hatua mbili. Moja, kuna kuinuliwa kwa roho ambapo utaona. Hatua ya pili ni roho kukuatamia ili kutamka. Jambo la kwanza, Ezekiel 11:1, roho amemuinua, ameona, ila hajaruhusiwa kuongea. Katika mstari wa 5, roho amemuitamia, roho amemshika, roho amembeba na akampa maneno. Ni vitu viwili tofauti. Sasa unaweza ukainuliwa ukaona wachawi ukatetemeka, ukaona njozi ambayo uliona ukaanza kuogopa moja kwa moja. Hey, jamani. Oh. Yesu wangu. Nipe maji ninywe. Mama nini? Nimeota njozi mbaya. Unajua ni kwa nini? Umeshinda mpaka nguvu ya kuomba. Hakuna nguvu iliyokuatamia kwa ajili ya kuharibu. Mungu amekuonyesha. Ndio maana Mungu akikuonyesha kitu, jitahidi pia umuombe akupe nguvu ya kukiharibu. Hatuharibu tukiwa na hofu, tunaharibu tukiwa na nguvu. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa vizuri? Sikiliza nikuelezee. Mungu atakuinua zaidi. Utaona watesi wako, utaona uchawi wao, utaona wanavyokuwazia. Lakini kumbuka, kwa kunena ni lazima Roho akuatimie, Roho akushike, Roho ashike kinywa chako. Ezekiel 11:1, Roho akaniinua, nikaona watu 25 wanatunga mabaya. Katika Ezekiel hiyo hiyo mstari wa 5, Roho akaniatamia, akanishukia, akanijaza, akanipa nguvu, nikaanza kutabiri. Alipomaliza kutabiri, ndio maana pale Pelatia akafanyaje? Akaanguka. Kwa sababu alichokuwa ananena sio yeye, ni Roho wa Bwana juu ya maisha yake. Kwa hiyo kumbe utendaji wa Roho ni upana, unaweza ukaona. Ndio maana naambia kwa watu wengine, Mungu amenionyesha jambo lako, ila hajaniambia nikuombeeje. Usije ukakasirika, ni kweli kabisa. Naweza nikaona jambo sijaambiwa niombeje, nashindwa namna kuomba, ila nimeona tu. Nitaombaje sijui, nitafanyaje sijui, itabidi nimsihi Bwana anieleze namna ya kuomba. Si kwa sababu umeonyesha kitu maana yake amekupa na funguo ya kukiombea. Hiki kitu kinawasumbua sana watu. Nimeota ndoto na nikaamka nikaombea, na baadaye kile ulichoombea kikatokea. Sasa unajiuliza, ulikiombea kimetokeaje? Hawakukupa funguo, umeomba kwa akili yako, hawakupewa funguo. Ndio maana utaona nimekurudia tena, narudia pale ya kwamba Mungu, Roho wa Bwana akamuinua akaona, lakini Roho akamwatamia akampa maneno. Hebu mstari wa 5, naomba mtu mmoja nisomee hapo tuone. Katika mstari wa 5 nasemaje? Roho akafanyaje? Roho wa Bwana akamwijia, akamfunika, akamwangukia, akamfunika. Hivi wanangu, mnanielewa vizuri eh? Eh? Umeona watu wanakufuata na marundu, wanakufuata na marundu. Wetu kwa sababu umeamka tu moja kwa moja. Fire, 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 moto, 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 moto na wakanyanga, moto wa damu ya Yesu. Hey, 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 hey. Angalia ulivyo na hofu sasa. Panya kisha kupita kwa jina la Yesu, shindwa. Umeona? Unajua kwa nini? Umeomba kwa hofu. Na vile mende wanekalaka ni na Sijui ujinga wa kupitiliza. Akisha kukushika kwenye mkono, ukifanya hivi akuingilia na hapa. Shindwa katika nenda shinde katika jina la Yesu. Hapana. Uliweka tu mkono kwenye ukuta, naye alikuwa anapita kwenye ukuta akaona ni daraja. Kwa nini? Kwa sababu umefunuliwa ila haujapewa mfumo wa kuomba. Umeomba kwa akili yako, tazama hofu imejaa katika moyo wako. Hebu nisomee mtumishi wa Mungu. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mpe mic. Mpe mwalimu mic. Mpe mic. Hivi ndivyo tunavyoeleza Biblia. Hebu anza mstari wa kwanza, anasemaje?
Ezekieli 11 kuanzia mstari wa kwanza. Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana.
Amen. Roho ilimuinua ikamleta katika panda la nini? La mashariki wa lango la Bwana.
Upande wa mashariki.
Roho haijamwambia kitu kingine chochote. Twende mstari wa 5 sasa.
Roho ya Bwana ikaniangukia,
Aha. Mara ya kwanza roho ilifanya kazi ya kufanyaje? Kumuinua.
ikaniinua,
Jambo la pili roho anafanyaje?
ikaniangukia.
Anamwangukia. Biblia ni nzuri sana kabisa katika kuelewa mambo kama haya. Jambo la kwanza roho akafanyaje? Akamuinua. Alipomuinua akaona watu 25 kwenye hekalu. Lakini Mungu hajamwambia omba. Anza mstari wa 4 sasa.
Basi toa unabii juu yao,
Basi toa unabii juu yao.
e mwanadamu, toa unabii.
E mwanadamu, toa unabii. Umeona? Kwa hiyo katika mstari wa kwanza mpaka wa 3 hajatoa unabii, hajaongea, hakuna chochote, ila anaona tu matendo mabovu wanayoyafanya. Katika mstari wa 4 anamwambia sasa toa unabii, toa unabii mwanadamu, toa, ongea, ongea mwanadamu. Ili kuongea sasa haongei mwenyewe, inahitaji kuwe nguvu itakayosapoti maneno yake yawe na nguvu. Kwa sababu wale wachawi wana nguvu zao. Kwa hiyo hapana kuongea tu kwa sababu umeona, ongea kwa sababu tayari una nguvu. Ndio maana hebu endelea, nitakupa kitu hiki.
Roho ya Bwana ikaniangukia,
Roho ya Bwana ikanyangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi.
naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi.
Basi mama tayari, hamna shida. Umeona amesemaje? Roho kanya, Bwana anasema hivi, we unapokuwa unaona, wakati unaonaka zile ndoto zako za utisho au ndoto zote nzuri, umejiona una hela, umejiona una ndoa, unajiona una kitu fulani lakini kimepotea. Unapokuwaka na vile vitu vyote, unapoamka kwenye ndoto zako unaombaje? Mungu ndo anaeleza namna ya kuomba. Ezekieli ni nabii sawa, ni mtumishi wake, alikuwa na uwezo wa kuomba, lakini akasema hapana, nena hivi, ongea hivi, sema Bwana asema, sema Bwana asema, Bwana asema. Na aliposema Bwana asema, ndipo alipomalizia mauti yakatokea, kwa sababu Bwana ndo aliyosema, si Ezekieli aliyosema. Tunahitaji tuone matunda makubwa katika maisha yetu, lakini tunaogopa kujifunza neno la Mungu. Wakati ushindi wako uko katika kusema pia. Bwana, ndio maana kuna vitu vingine unaweza ukaviota, unatulia kwanza. Asubuhi unasema Mungu, unasema nini kwa jambo hili? Unatulia kwanza. Hata mchana Mungu anaweza kukwambia funga kwa ajili ya jambo hili. Funga, sikia ndani ya funga, ukimaliza utachukua kitu fulani, utaenda kumpa mtu fulani, utatoa kitu fulani, utafanya hiki. Sasa wewe tu kwa sababu umeona moja kwa moja, hey Baba, asante, asante kwa ndoa, asante Bwana. Ni kweli amekuonyesha una ndoa, lakini kuna kitu nataka kukuambia, tulia. Ambie jirani yako anza kutulia kwanza. Kuona kuna nguvu yake, kutamka kuna nguvu yake. Utachukuliwa na utaona nguvu ya uonaji. Lakini kwenye kuongea utasubiria nguvu ikuangukie. Hivyo unaposema kuanguka maana yake nini? Inakufunika, inakufunika, inakuangukia, inakuwa juu yako tayari. Hakuna, si wewe unayeongea, ni Roho wa Bwana ananena ndani. Chawi tunaushinda kwa nini? Maneno jasiri, maneno ya ujasiri, maneno ya ujasiri. Kifo hapa, sitakufa kwa jina la Yesu, hata kama wameshachimba kaburi, hata kama wameshatengeneza jeneza, kufi sifi katika damu ya mwana kondoo. Sitaingia kwenye lile Maneno yako, maneno yako, maneno yako, maneno yako, maneno yako. Msaidie. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo watu wote wanayoabudu mahali ambapo jua linapotokea huwa wanakuwa na nguvu. Kwa hiyo wanayoabudu jua huwa wanakuwa na nguvu. Kwa hiyo ili kuwa na nguvu inahitaji uwe na uwezo wa kuabudu jua. Sasa angalia, nitakupa mstari huu, Zaburi 84 mstari wa 11. Amen. Hivi nimekupa kitu hapo. Hivi masomo haya yamekaa kweli? Zaburi 84 mstari wa 11. Angalia. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Amen. Mungu ni nani? Ni jua na nini? Na ngao. Wanayoabudu jua wanaabudu uhai, ila sisi tunayoabudu jua la kweli ambaye ni Mungu ndani ya Kristo Yesu. Amen. Tunaabudu jua pia. Mungu ni jua letu. Mungu ni jua letu. Kwa sisi hatuhitaji hii jua hili kwa ajili ya kuliabudu. Hapana. Sisi tunahitaji jua lililotoka juu, jua lisioonekana kwa macho ya watu. Mtu mmoja anasema amen. Anasema kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Maana yake wanayoabudu jua, jua ni ngao ya watu fulani. Kwa hiyo ukiabudu jua unakuwa na nguvu na jua linalinda. Kwa hiyo kama wanaabudu mashariki jua wanapata ngao yao, wana ngao. Kwa hiyo ukiabudu jua wanakupa ngao, unakuwa na ule. Kwa sisi tunayoabudu Kristo, oho, ambaye ndio jua la kweli, tuna ngao na sisi tuna ngao yetu. Ngao yetu simejulikana. Chukueni ngao ya nini? Ya imani. Kwa hiyo ngao ya imani ni jua. Kwa hiyo katika Waefeso 6 mstari wa 10 kushuka mpaka chini anaeleza silaha za vita. Anasema chukueni ngao ya imani. Imani ni ngao. Baraka, umeelewa? Kwa hiyo wanaposema kwamba watu wanaabudu jua, manake wana imani potofu. Imani potofu. Sisi tunayoabudu jua ambaye ni Kristo, tuna imani la kweli ambayo ni ngao letu. Watachilia mishale, tutakataa. Ni kweli naumwa, lakini nasema siumwi, kwa sababu ngao langu limeniambia hapana kuumwa. Usiseme naumwa. Aliye tasa aseme mimi ni mama, aliye maskini aseme mimi ni tajiri, anayeumwa aseme nimepona, aseme nimepona. Umeelewa? Kwa hiyo nitarudisha mishale ya jua kwa ngao niliyonayo pia. Mtu mmoja anasema amen. Wewe unayoabudu jua la kweli, Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana huyu ni mlinzi wako. Mtu mmoja anasema amen. Anasema Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hawaendao katika ukamilifu. Hata wanyima kitu chema, hata wanyima kitu chema. Wao si wamesema si wakati wa kujenga, walisema katika Ezekieli. Lakini sisi Bwana anasema wote wanayonyabudu mimi jua la kweli, wanayonyabudu mimi jua la kweli, ni mimi nipao kwao, nitawatetea, sitawanyima chema. Kuna kitu chema unachokitafuta, Bwana akupe kile kitu katika jina la Yesu Kristo. Anasema sitawanyima kitu chema, sitawanyima kitu chema, sitawanyima kitu chema. Sema Bwana hata ninyima kitu chema. Kwa hiyo wao wanaabudu jua linayoonekana kwa macho, mimi naabudu jua lisionekana kwa macho. Hujasema amina nzuri. Hujasema amina nzuri. Kwa hiyo wanaabudu jua lisiokuwa na nguvu, jua la kawaida, lakini mimi ninaabudu jua la kweli, Kristo wa Nazareth. Na Bwana akupe kitu chema katika jina la Yesu. Mungu akupe kitu chema mahali walipokuwa wamekuweka, mahali walipokuwa wamekufunga, mahali ulipokuwa umewekwa, sehemu ulipokuwa umezuiliwa, wakasema vitu vyako vitakuwa vibovu vibovu tu. Unanunua TV leo, TV inaungua. Ukinunua karedio leo, karedio kana, yani kitu kizuri cha kwako ndio kinaunguaka tu. Hela panya ndo wanakula sehemu hiyo hiyo ya namba tu. We kila kitu cha kwako ndio kinaharibika. Yani kitu chema mpaka mtu anaanza kuogopa, siwezi nikanunua mimi tena nguo ya 20,000. Kwa nini? Jamani, panya. Yani wewe umekaa mpaka na kwenye msumari, hata kama ni kwenye kiti cha plastiki, mpaka mtu nimekaa kwenye kiti cha plastiki ila dela langu limechanika. Najiuliza limechanikaje? Manufaa makubwa kwa ajili ya maisha yako, usiwe haraka kukitafsiria kwanza. Nilikuwa na mama moja Jumapili, alikuwa ananieleza, Mungu alimueleza tu ya kwamba amejiona yuko bustanini na mchungaji moja. Mungu akasikia sauti namwambia, bado hujanitumikia kazi kama mimi. Moja kwa moja aliniambia, nilipoamka tu nikaenda nikaandika barua nikahitaji nihamishwe. Nikamwambia mbona umefanya makosa? Akasema kivipi? Nikaanza kumuelewesha, mbona Mungu alichokupa wewe nguvu yako ni hapa, ni hapa, ni hapa.
Mungu amekuandaa wewe kwa ajili ya hiki. Kwenye familia yenu watu wameabudu sana mizimu. Kwa hiyo Mungu amekutengeneza wewe uanze kufanyaje? Kumtolea kwenye makanisa. Mungu hajakupa dhehebu. Mungu amekupa ni kweli nimekuja sasa umeona mama. Sasa nimeshaomba uhamisho, nafanyaje? Nikasema hapo mimi sina cha kusema. Ningejua ningekuja. Sasa bwana mchungaji wangu hajaniambia, nikasema hapo na mimi sijui. Na mimi hapo sifanyeje? Sijui. Kwa hivi ndio namna ambavyo unaposhindwa kuelewa lugha ya Mungu vizuri, unaweza ukaharibu kila kitu katika maisha yako. Unaweza ukafanya maombi kumbe unaharibu kilicho cha kwako. Mungu atusaidie sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Hata kama leo kuna mafundisho mengi wanayosema kwamba hey, msiamini katika ndoto. Ndoto hamna, Roho Mtakatifu. Wenyewe wanavyomwita Roho kama Robert. Roho Mtakatifu ameshafanya kila kitu. Unaaminije katika ndoto? Unaaminije katika ndoto? Unaamini katika ndoto? Biblia inasema mambo ya ndoto kuanzia kitabu cha Ufunuo mpaka mwisho, Mwanzo mpaka mwisho. Unasema tusiamini katika ndoto. Tunaamini katika ndoto. Tunaamini katika ndoto. Mimi naamini katika ndoto. Mimi naamini katika ndoto. Kama mtu kakwambia usiamini katika ndoto, basi kuna vitu vingi umevipoteza. Mungu atubariki. Utaenda kunena mwenyewe, utanena mwenyewe. Jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lina nguvu. Oh, jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina la, nyosha mikono yako juu. Oh, jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako Yesu, jina lako lina nguvu. Jina lako Yesu, jina lako. Oh, Yesu we, jina lako, jina lako, jina lako, oh, jina lako, jina lako lina, jina lako, jina lako lina nguvu, jina lako. Oh, oh, hallelujah, jina lako, jina lako, jina lako lina nguvu. Oh, jina lako lina nguvu Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, Mungu wa uweza wangu, Mungu wa maarifa yangu, Mungu wa uweza wangu, wewe mshindi, wewe jemadari, wewe jua langu, wewe jua langu, ninakuabudu wewe, wewe jua la maisha yangu, ninakuabudu wewe, wewe jua la maisha yangu. Wengine wanaabudu jua ulioumba wewe, lakini mimi Bwana ninakuabudu wewe, jua la kweli, jua la kweli, katika damu ya Yesu.
Lakini mimi Bwana ninakuabudu wewe, jua la kweli, jua la kweli, katika damu ya Yesu.
Na jioni ya leo, katika damu ya mwana-kondoo, imeandikwa, imeandikwa, Bwana Yesu, wewe ni jua na ni ngao yangu.
Na jioni ya leo, katika damu ya mwana-kondoo, imeandikwa, imeandikwa, Bwana Yesu, wewe ni jua na ni ngao yangu.
Kwa damu ya Yesu ninarudisha leo maneno yao, ninarudisha leo maneno yao, na ninajitabiria maneno mapya, na ninajitangazia maisha mazuri katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu ninarudisha leo maneno yao, ninarudisha leo maneno yao, na najitabiria maneno mapya, ninajitangazia maisha mazuri katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Jioni ya leo, jioni ya Leo katika jina la Yesu, jioni ya leo kwa damu ya Yesu, wachawi walitangaza, wachawi walitangaza, wachawi walitangaza, lakini leo kwa damu ya Yesu ninapinga maneno yao, bila chumvi, bila mafuta, bila maji, kwa uwezo wa jina la Yesu.
Jioni ya leo, Jioni ya leo katika jina la Yesu, jioni ya leo kwa damu ya Yesu. Wachawi walitangaza, wachawi walitangaza, wachawi walitangaza, lakini leo kwa damu ya Yesu ninapinga maneno yao, bila chumvi, bila mafuta, bila maji, kwa uwezo wa jina la Yesu.
Mimi ni jogoo wa Yesu, kwa sauti yangu vilivyolala vitasimama.
Mimi ni jogoo wa Yesu, kwa sauti yangu vilivyolala vitasimama.
Mimi ni jogoo wa Yesu, kwa sauti yangu jioni ya leo vitasimama.
Mimi ni jogoo wa Yesu, kwa sauti yangu jioni ya leo vitasimama.
Vilivyokuwa viwete, kilichokuwa kimeharibika kitajengwa tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Vilivyokuwa viwete, kilichokuwa kimeharibika kitatenda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninajitabiria leo, ninajitangazia leo mambo mazuri, mambo mazuri juu ya maisha yangu, na napinga uchawi hautatimia katika maisha yangu.
Ninajitabiria leo, ninajitangazia leo mambo mazuri, mambo mazuri juu ya maisha yangu, na ninapinga uchawi hautatimia katika maisha yangu.
Piga makofi yako, uanze kusema maneno haya, hautatimia maishani mwangu. Uchawi hautatimia. Piga makofi yako, omba, sema hautatimia. Ekamdurubu sekete emandarabasaka baba, omba sema hautatimia, omba sema hautatimia. Omba sema hautatimia, omba sema hautatimia, sema uchawi hautatimia. Piga makofi yako sasa. Ikandurubu sekete, uchawi hautatimia, uchawi wa bibi hautatimia, uchawi wa baba hautatimia, uchawi wa mama hautatimia, uchawi wa kaka hautatimia katika jina la Yesu. Hakuna uchawi juu yangu, ninakataa kwa jina la Yesu. Rikandorobo sekete, e mama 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 mama, katika jina la Yesu hautatimia juu yangu, hautatimia kwa jina la Yesu. Waanze kukataa, oma kandorobo sakaba, kataa kwa jina la Yesu. Waanze kukataa, uchawi hautatimia, uchawi hakutakuolewa, uchawi hautatimia, uchawi hakutakufanikiwa, uchawi hautatimia, uchawi hakutakuinuka, uchawi hautatimia. Omba kwa jina la Yesu. Rikandarabasaka ekandorobo sekete rima baba, omba kwa jina la Yesu. Endelea kumwomba Bwana, sema hutatimia, sema hutatimia. Walisema utakufa, wewe hautakufa. Walisema utaangamia, wewe hautaangamia. Walisema utaharibikiwa, wewe hautaharibikiwa. Rekandurubusaka emandarabasaka pa rimasaka ya baba ikandurubusekete. Omba kwa jina la Yesu. Waliosema utaolewa, sema ninapinga maneno yao, ninatangaza sasa katika jina la Yesu, ninapinga maneno yao na ninajitabiria. Nandarabasakapa, ninajitabiria kuanzia maisha haya, maisha na maisha yajayo, sitakuwa wa kawaida, sitakuwa wa kuombaomba, sitakuwa wa kuteseka. Hakuna kikaragosi katika familia yangu, katika jina la Yesu. Hakutakuwa wa kuhangaika katika familia yangu. Hivi kuna mtu anaomba katika jina la Yesu, anza kutabiri mwenyewe. Rima sakatu ya baba, tabiri shujaa wa Bwana, tabiri shujaa wa Bwana. Rama mama mama mama, rama mama mama mama, rika baba baba baba. Waliowazia kukuua hawatakuwa kwa jina la Yesu. Waliowazia kukumaliza hamtanimaliza kwa jina la Yesu. Sione uchawi kunimaliza, sione uchawi wa bibi kunimaliza, sione uchawi wa mama kunimaliza, sione uchawi kunimaliza. Ninasema sijaona. Rikandorobosekebe, omba kwa jina la Yesu. Ramasakato ya baba, rekandorobosaka. Sikilizeni sauti ya Bwana, sikilizeni sauti ya Bwana. Ndipo Bwana akasema, naona mioyo zao katika jina la Yesu. Rekandorobosakaba, omba shujaa wa Bwana. Makofi yako, piga makofi yako, ongeza makofi yako, anza kuomba kwa jina la Yesu. Ongeza makofi yako, kataa, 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 kataa. Ni kweli kwenye familia zenu kuna watu ni watu wao, rikandorobosakaba, rekandorobosekete. Kuna watu waliofungwa, kuna watu waliozuiliwa, lakini kuna wewe sasa, wewe ambaye ni shujaa. Endelea kuomba Bwana, endelea kuomba Bwana, endelea kutabiri, tabiri, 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 tabiri. Kutoka makaburini, ninatoka kabisa kule kwenye makaburi zao, sitakaa kwenye makaburi zao, sitakaa kwenye makaburi zao. Rema sakato ya ba, hii walikuweka mbande, hii walikuweka sijui kisemvule, sijui walikutupa wapi. Omba katika jina la Yesu. Rama sakato ya baba, ekandurubu seketa, rama sakato ya baba, ekandurubu sakapa. Awe ni bibi yako, awe ni mama yako, awe ni kaka yako, omba katika jina la Yesu. Ekandurubo sekete. Sipo mahali mliponiweka, sipo mahali mlipokuwa niweka, sipo mahali mlipokuwa mmeniweka, sipo pale tena, sipo tena pale, sipo tena pale. Omba kwa jina la Yesu. Rama mama mama mama, ekandurubo sakapa. Mlizania nitakufa, lakini sijafa na sitakufa kabisa katika jina la Yesu. Mlizania kufunga ndoa yangu ndipo nitakayotetereka, Tetemeka, ninawatangazia adui yangu sikia, adui yangu sikia, enyi wachawi sikilizeni, roho ya kichawi haitanimiliki, roho ya kiganga nitawala. Omba katika jina la Yesu. Sura yangu sio ya kawaida, nina sura inayopendwa, sura yangu sio ya kawaida. Endelea na kuomba, tabiria maisha yako, unasema kabisa, nina sura ya kupendwa, nina iliyo nzuri, nina sura ya kibali, mimi nina sura ya kibali, mimi nina mikono inayofeza, mikono inayoshika. Wewe kandarabosekechecheche ramasakato ya baba ekandorobosakapa ekandarabasakapa rimamamamamama ekandoroboseketo ramasakato ya baba. Omba katika jina la Yesu, ramasakato ya baba, omba katika Yesu ekandorobosakapa. Endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema rikandorobosekete. Wewe hauna sura mbaya, endelea kujitabiria mwenyewe, sema sina sura mbaya, mimi sina sura mbaya, mimi sina sura mbaya. Tabiria. Walisema wewe ni unapendwa na wanaume wa watu tu, wakati wewe ni binti. Hapana, kataa. Kataa kwa jina la Yesu. Rekandorobosaka. Sura yangu sio ya kawaida, sina sura ya kichoyo, sina sura mbaya, sina sura mimi, nina sura ya ndoa, nina sura ya ndoa. Endelea, endelea kunena hizo. Una sura ya ndoa binti yangu, una sura ya ndoa. Ninaona matumbo ya watu yanawaka moto sasa. Nina tumbo la uzao, nina tumbo la uzao, nina tumbo la uzao. Ramasakatoyaba rekandorobosaka. Tena kunena sasa, uchawi unaharibika, uchawi unaharibika. Ninaona uchawi unaharibika, ninaona uchawi unaharibika, ninaona uchawi unaharibika, naona uchawi unaharibika. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena. Ramasakato ya ekandorobosaka. Ninaona mauvimbe yanapasuka kwenye matumbo za watu, ninaona mauvimbe yanapasuka kwenye matumbo za watu. Walisema hawezi, walisema. Uswadi, sogeza kinanda chako kinakata maiki yako, sogeza hivi. Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka jina? Ah, unataka jina lako? Si mnakumbuka kwamba ameokoka juzi? Ameokoka na nikabadilisha jina lake. Umesikia anasema ninataka jina langu. Tumelipeleka wapi? Tumeshazika jina lile, wala lipo wala sitalitaja. Unataka nilitaje? Sitaji, sitalitaja. Huyu anaitwa Abigaili, huyu anaitwa Abigaili. Sitalitaja lile jina, sitaji ngo, sitaji, sitalitaja. Eti mumepeleka wapi? Tumeshalizika, tumeshalizika lile jina, tumeshalizika lile jina. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema sina sura ya kukataliwa, sina sura ya kukataliwa, sina sura ya maskini, sina mikono ya maskini. Hebu endelea kujitabiria sasa, jitabirie, jitabirie. Hauna, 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 hauna. Tabiria, tabiria, tabiria. Rama mama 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 mama, tabiria, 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 tabiria. Tabiria, tabiria, endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema. Sema, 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 sema. Sema sina sura ya kukataliwa, sina sura ya kukataliwa, nina sura ya ndoa, nina sura ya ndoa, nina tumbo la watoto mimi. Oh, tabiria, tabiria. Oh, raba baba baba baba. Nina mikono ya utajiri, nina mikono ya utajiri, nina mikono ya utajiri. Ninaona mikono ya watu inawaka moto sasa. Ninaona mikono ya watu inawaka moto sasa. Ninaona mikono ya watu inawaka moto sasa. Uweni makini watende kazi. Rama sakato ya baba. Ninaona mikono ya watu inawaka moto. Ninaona ndoa za watu, ninaona uchawi unavunjika, ninaona uchawi unavunjika. Kuna watu waliroga mikono yake, wakaroga sura yake, wakasema hataolewa. Ninaona wanavuliwa, ninaona wanavuliwa. Kuna vitu vinavuliwa kwenye sura za watu. Uchawi unaharibika, uchawi unaharibika, uchawi unaharibika, uchawi unaharibika, uchawi unaharibika kwenye matumbo za watu. Uchawi unaharibika, huwa unaharibika sasa, huwa unaharibika sasa. Ika mama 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 reka to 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 rima sakato ya baba eka ndorobo sakaba. Uchawi unaharibika kule nyuma, rika ndorobo sakaba. Uchawi unaharibika sasa. Ninasema kuna uchawi unaharibika. Rama sakato ya baba eka ndorobo sakaba baba. Kandara, sikiliza, sikiliza. Katikati yetu kuna mtu ana Kuna mtu anauma tumbo. Wewe, nimesikia tumbo limenyuma sana kwa ghafla. Kuna kitu kinapitikana basi kwenye tumbo lako. Karamasumba ndorobo sekete. Ramasakato ya branda ya baba baba baba. Imandaraboseketa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sura yangu Maisha yangu sio ya kawaida. Endelea na kuomba sasa. Sina sura ya kukataliwa, sina sura ya kukataliwa, sina sura ya kukataliwa, sina maumbo la kukataliwa, sina umbo la kukataliwa, sina tumbo la kutokuzaa. Ninaona moto unawaka tena. Hey, bado wewe pepo uliyoshikilia tumbo lake, wewe pepo uliyoshikilia tumbo lake, wewe pepo uliyojifanya kwa uvimbe, ninaona moto unawaka. Rikandorobosakapa, pepo uliojifanya kwa uvimbe, pepo uliojifanya kwa uvimbe, moto uanze kuwaka sasa. Rama mama mama mama, ekandara baba baba, ekandara baba baba, moto unawaka pale nyuma. Rikandorobosekete ramasakato ya baba, ninasema moto. Rikandorobosakapa, umejifanya kwa uvimbe. Ramasakato ya baba, ekandara baba baba baba. Piga makofi yako, endelea kuomba. Omba kama hutaomba tena, hapana kumwangalia mtu. Usiniangalie mimi, omba kwa ajili ya maisha yako. Usitulie kimya, piga makofi yako, piga makofi yako ya ume. Omba mpaka sauti yako ifunge. Unasubiria nini kuomba? Unasubiria nini kuomba? Nani atakuombea kama hutaomba kwa ajili ya maisha yako? Nani ataomba kwa ajili yako kama hutaomba? Makofi yako, omba. Karabababababababa. Rebabababababa. Karababababababababa. Chukua kamera yako njoo uweke hapa. Uchawi wa bibi sasa, uchawi wa shangazi, uchawi wa shangazi, uchawi wa mjomba, uchawi wa mjomba. Ramasakapa, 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 ramasakapa. Tumbo zinaachia, tumbo zinaachia, vyeti vinaachia, vyeti vinaachia. Rimasakata, rima baba baba, rekandara baba, rikandorobosaka, rekandara. Ninaachilia fire, ninaachilia fire, ninaachilia fire, ninaachilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire. Darabasakaba, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, naachilia, achilia, achia, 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 achilia moto katika jina la Yesu. Rima sakataya, moto unafunika kila moto wa kichawi, antena za kichawi naona zinaungua, naona zinaungua. Wewe, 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 wewe. Wewe, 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 wewe. Ramasakaba, achia utajiri wake, achia utajiri wake, achia utajiri wake, achia utajiri wake. Wewe mama, wewe shangazi, wewe bibi, achia, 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 achia sasa, achia sasa. Tumbo la kuwaka moto, tumbo la kuwaka moto. Ninaona mizimu, mizimu inawaka moto kwenye tumbo la mtu, kwenye tumbo la mtu, kwenye tumbo la mtu. Ninaita mizimu, mizimu ianze kuitika kwenye tumbo la mtu. Naona moto unawaka kwenye tumbo la mtu. Rama baba baba, shika leta mbele, rika toto ya baba, eka ndarabakaba kwenye tumbo la mtu, na bado kabisa ninaona mizimu inawaka moto, inawaka moto kwenye tumbo la mtu. Kizazi kinarudishwa, kizazi kinarudishwa, kizazi kinarudishwa, kizazi kinarudishwa. Naona kizazi kinarudishwa, kizazi kinarudishwa, kilichochukuliwa, kizazi kilichouzwa, kizazi kilichouzwa, kizazi kilichouzwa, naona kinarudishwa, kizazi kilichouzwa, rama mama mama, kizazi kilichouzwa, ya mama mama mama, rakakakaka, ramasakata, rabababababa, ekandurubusa, rimasakataya, rimasakatayaba, ekandurubuse, rimasakatayaba, ekandarabababa, ekandarabababa. Kizazi, kizazi, kizazi kinarudishwa. Naona kizazi kinarudishwa, naona vizazi vinarudishwa, naona vizazi vinarudishwa. Rikandarabababa, namnyang'anya baba, namnyang'anya mama, namnyang'anya shangazi, namnyang'anya kaka. Rikandurubusaka, vizazi vinarudishwa, vizazi, vizazi. Naona kizazi kinarudishwa, naona kizazi kinarudishwa. Walikata mirija, mimi nairudisha katika jina la Yesu, mimi nairudisha. Rikandarabakaba, wakasema ni tasa, mimi nasema wewe sio tasa, wewe sio tasa, wewe sio tasa, wewe sio tasa, wewe sio maskini, wewe sio maskini, wewe sio tasa. Iya mama mama mama, ekandarababa, mizimu inaachia sasa, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo wamekuweka makaburini. Rikandurubuse, rimandarabase, iya masakato, rababababa, ekandurubusaka. Omba kwa jina la Yesu, kizazi kinarudishwa, kizazi kinarudishwa, kizazi kinarudishwa, kizazi kinarudishwa. Ramasakatoya, ekandarababa, rikandurubusekete, ramasakatoyaba, rababababa. Yandarabakapa, rikandurubuseke, ramasakatayaba, rabababababa, rekandurubusekete, rimasakatayaba. Kizazi kinarudishwa, kizazi kinarudishwa, kizazi kinarudishwa, kizazi kinarudishwa, kizazi kinarudishwa, kizazi kinarudishwa. Rabasakata, unasubiri nini wewe? Kizazi kinarudishwa. Rekandarabasaka, rapapapapapapa.
Vya watu vinarudishwa, vizazi vinarudishwa. Nasema kizazi kinarudishwa. Ramasakatoyaba. Nasema kuna kizazi kinarudishwa. Shika, leta mbele, leta mbele, leta mbele, leta, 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 leta. Leta mbele. Kizazi kinarudishwa. Waliiba vizazi, mimi navirudisha, ninarudisha kizazi, narudisha, ninarudisha kizazi, narudisha, ninapasua uvimbe kwenye kiroho. Rama sakatayaba raba baba baba, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rama sakatoya rima sakatoyaba rima sakatoyaba rama sakatoyaba. Inarudisha, inarudisha mirija hiyo katika jina la Yesu. Moto anza kuwaka, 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 moto anza kuwaka. Inakirudisha, inakirudisha, inakirudisha kuliko kimefichwa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kilichokuwa changu ninakirudisha. Kilichokuwa changu kikafichwa, kikafungwa mahali ambapo upande wa mashariki, upande wa kaskazini, kikafungwa, kikazuiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo, sema narudisha, sema narudisha, sema narudisha, narudisha, narudisha uzuri wangu, narudisha fedha yangu. Wazi kurudisha kilicho chako, rudisha, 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 narudisha kiwanja, narudisha uzuri, narudisha kazi, narudisha afya, rudisha, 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 narudisha mirija, narudisha mirija, narudisha mirija, narudisha mirija, narudisha mirija, narudisha mirija. Sema narudisha, sema narudisha, sema narudisha, sema narudisha, sema narudisha. Wanayotamani,
Nataka jina langu nimekuambia. Mara ngapi jina?
shika kamera yako hiyo. Unataka jina lake. Sasa unamfokea nani?
Wewe nakupokea.
Nani rafiki yako sasa? Eti unamfokea nani? Unamfokea mtu aliyoficha jina? Waanze kulitafuta jina lako hivyo hivyo na wasilione katika jina la Yesu. Sikiliza, kama wewe ulikuwa Muislamu au walikupa jina la mizimu ukaokoka, ninahitaji kama sijawahi kukuombea kufuta lile jina la mwanzo, nahitaji nifute jina hilo, lile jina lako, hata lile mpya ulionalo nikukabidhi sasa nalo. Amen. Amen. Ili kwamba tulizike lile jina la kale lililo mbovu, limeshazikwa. Hutaki wakati jina limeshazikwa.
Amen. Amina.
Unamtishia nani hapo? Una dakika 2 hapo. Natamani uanze kurudisha. Rudisha, rudisha, rudisha. Eti mirija imekatwa. Kama imekatwa, kwa nini wanafunguliwa? Mungu anaiotesha upya.
Amen.
Kuna kazi inatokea sasa hivi. Msimamisheni juu. Simamisheni juu. Huku kuna upasuaji unapita. Napasuka uvimbe. Uvimbe unapasuka. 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 Amen. Mimi nitakuwa nataja tu vitu unasema narudisha. Nikisema ndoa wewe unasema narudisha. Nikisema fedha unasema narudisha. Ukisema hivi kwa jina la Yesu, amen. Amen.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, narudisha. Sema narudisha, sema narudisha. Mashariki yaliyoshikilia, mashariki yaliyoshikilia, yaliyoshikilia ndoa yangu, kazi yangu, afya yangu, watoto wangu, kwa jina la Yesu niko tayari leo, natangaza kwa jina la Yesu. Sema narudisha kazi yangu, ndoa yangu, ndoa yako, biashara, maendeleo yako, afya yako, ya watoto wako, maendeleo yako, uchumi wako, uchumi wako, ulinzi wako, mabaa mazuri yako. Sema narudisha, sema narudisha, sema narudisha, sema narudisha, sema nanyang'anya, sema nanyang'anya, sema nanyang'anya kibali changu na kirudisha kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachobaki jioni ya leo katika kambi ya maadui zako. Hakuna kinachobaki sasa. Hata sindano yako isibaki. Nasema hata sindano isibaki katika kambi ya maadui zako. Bwana anze kurudisha sasa. Sema narudisha. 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 Hebu anza kuomba sasa. Sema narudisha kibali changu cha ndoa. Sema ninakirudisha. Narudisha watoto wangu, narudisha ndoa yangu, narudisha mirija yangu. Anza kurudisha sasa. Narudisha kazi. Rudisha, rudisha. Hebu rudisha sasa. Rudisha, rudisha, rudisha. Rima mama mama mama. Hebu rudisha sasa. Sema narudisha. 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 Wasi kurudisha. Wasi kurudisha. Rudisha, rudisha. Rudisha sasa. Rudisha sasa. Rudisha sasa. Rudisha, rudisha, rudisha. Inarudisha, inarudisha. Narudisha sasa. Narudisha sasa. Narudisha sasa. Narudisha sasa. Narudisha sasa. Mlimweka makaburini, ninamrudisha sasa. Mlimweka makaburini, ninamrudisha sasa. Mmemrudisha nyama za watu, ninamrudisha sasa. Namrudisha sasa katika jina la Yesu. Ninamrudisha sasa. Haya, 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 haya. Narudisha sasa. Namrudisha sasa. Namrudisha sasa. Weka mnara baba. Ninamrudisha sasa. Ninamrudisha sasa katika jina la Yesu. Ninamrudisha, anarudisha. Njoo, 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 njoo kibali chake, njoo kibali chake, njoo afya yake, njoo maendeleo yake, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Mkongo unawaka moto, njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo narudisha, njoo narudisha, njoo narudisha, njoo narudisha. Hakutabaki chochote, hata sindano yangu haitabaki, hata afya yako, oh, uzuri wako hautabaki gerezani. Oh, uzuri wa ndoa, oh, uzuri wa ndoa, oh, sura ya ndoa, oh, sura ya ndoa, oh, sura ya kazi, oh, mikono ya kazi. Rika baba baba baba, ra ba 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 ba, ra ba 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 ba, ra ba ba ba, ra ba. Kwa jina la Yesu. Ianze kuota upya sasa, ianze kuota upya, ianze kuota upya, iote upya. Mirija iliyoibiwa ianze kuota upya, iote upya. Mungu anayotesha,
Kwa nini tumekuja hapa?
Mungu anayotesha.
Unatusumbua wewe.
Kazi yangu ni kusumbua wachawi.
Unatusumbua.
Mimi kazi yangu ndio hiyo, kuwasumbua, na nitakusumbua mpaka
Amani sisi. Unatusumbua. Unatusumbua. Unatusumbua.
Yanze kuota, yanze kuota,
Tulitulia. Ma. Oh.
wanze kuota, yanze kuota, iote sasa, yanze kuota, yanze kuota. Iliyoibiwa na inyang'anya kwenye mikono ya ule mkango wa kienyeji aliyofanya hivi vitu, ninainyang'anya na iotesha upya katika tumbo hili. Mirija iote, mirija iote, yanze kuota tena, yanze kuota upya, yanze kuota upya, iote upya, iote, iote, yanze kuota sasa, iote tena, iote tena. Yesu muumba wa yote, aliyoumba mirija anaiotesha tena, anarudisha tena. Aliyofanya vipofu Waliokuwa waoni wakaona, aliyewapa macho waliokuwa wana macho. Yesu wa Nazareti anaotesha tena, anaotesha tena, anaiotesha tena, anaiotesha tena, anaiotesha tena, anaiotesha tena. Nasema anaiotesha tena katika jina la Yesu, anaiotesha tena. Yote sasa, yote, yote, yote. Kuanzia usiku wa leo, yote mirija nyingine kwa mamlaka niliyopewa na Kristo. Je, kuna jambo ngumu machoni pa Bwana? Je, kuna jambo ngumu machoni pa Bwana? Je, kuna jambo ngumu machoni pa Bwana? Kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Naamini katika muujiza huu kubwa katika damu ya Yesu. Amen. Jina lipo. Kasirika uwezavyo, jina lipo. Kwanza lile jina lilikuwa linaitwaje hata hatulijui tena. Huyu anaitwa Abigaili. Ndio jina lake. Kazi ipo jamani. Wengine wanakuambia tulikuwa tumeshatulia jamani. Umetulia hapa watulii. Tuna maombi. Tarehe 27 Ijumaa ijayo. Kila mwanamama ukija hapo uwe umevaa tu suruali juu na dela yako. Si nimesema umevaa suruali na dela. Hivi umenielewa vizuri? Upaka mshaka utakapo hapa sio wa masiara. Suruali yako na dela yako vizuri. Sijasema uchomekee dela, dela si ni ndefu mpaka miguuni eh? Tutakuwa na mkesha hapa Ijumaa ijayo. Hatutakuwa na maombi ya Ijumaa ya usiku ya ile ya jioni. Saa 4 hapa tutakuwa na mkesha hapa. Oh. Sijui mambo yatakayofanyika siku hiyo. Mungu mwenyewe ajua. Amen. Amen. Familia yako jitahidi, njoo na familia yako hapa. Taribu kila kitu cha giza. Mtu mmoja anasema amen. Njoo na hata mtoto anasinzia, mwache asinzie, sinzie hivyo hivyo. Sinzie, sinzie, lakini unamwambia tunaenda. Kwa hiyo itakuwa ni Ijumaa ijayo kuanzia saa 4 mpaka muda ambao Mungu atasema tuache, ndipo tutakapoacha saa 4 ya usiku. Kwa hiyo kila mmoja wetu tujiandae vizuri, kwa sababu tutakuwa katika moto. Kwa hiyo katika hiyo Ijumaa ijayo, Ijumaa ya wiki hii, nitagawa bahasha ambazo kwa ajili ya maombi yote ambayo tuliyofanya tangu tarehe 1, ndio tunaendelea kufanya asubuhi, jioni na nini. Tutamalizia kwa maombi haya kwa kutoa sadaka yetu, na nitakuwa na maneno nitakayoyatamka juu ya maisha yenu. Amen. Nyosha mikono yako juu sasa. Jambo. Mungu akubariki na akulinde, akutetee na akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakufikishe sasa usiku wa leo kwenye kambi ya maadui, kawaone, usikilize wanavyoongea kwa ajili yako. Bwana afungue masikio yako, Bwana afungue macho yako ya rohoni, roho yako itolewe na ifikie mahali pale katika jina la Yesu. Amen. Nenda kwa baraka za Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,